Mambo vipi? Chizzi Podcast hapa hivi, Rapcha Sayantist, niko na mtu wangu wa nguvu anaitwa Jemo.
Oza Chizzi Podcast.
Woza Jemo kutoka Mtaani TV Kenya.
Mhm.
Hiyo ni on YouTube. Enda on YouTube by the way, cheki Mtaani TV Kenya.
Aha.
Subscribe kwa channel ya Jemo, anapiga stories zake hapo every day on a daily basis.
Fika cheki cheki.
Budogo una analyze kila kitu, unaamkaga asubuhi unaanza analysis.
Kila kitu
Uwaga unaamka ngware unaanza ma analysis mzee ya.
naingia kama ofisi.
Hata mimi mwenyewe nikiamkaga mangware waga nakuangalia pale unapiga ma analysis zako wazimu mbaya sana.
Mm. Mm.
Anyway, uko vipi lakini?
Mi niko fiti fiti, uko aje?
Mimi niko poa kabisa, sina kama neno.
Mhm.
Niko fresh kabisa.
Mhm.
Umekuja tena tupige gumzo tena another day.
Tupige gumzo.
Haina noma. Kuna stories zimetokea kadhaa. Story ile ambayo inaongoza kwa sasa ni ya Kairo. Khalif Kairo. Si unajua yule mwanabiashara. Sasa tumuite entrepreneur.
Mm.
Unajua tukimuita tena conman tena itakuwa ni maneno. Watu wataanza mnabandika watu. So acha tumuite entrepreneur.
Don't kick a man when he's slow.
Don't kick a man when he's down. Si unajua hao majamaa wale wa nini.
Ah.
So wacha tumuite entrepreneur.
Tumuite entrepreneur, mwanabiashara.
Entrepreneur, mwanabiashara.
Mm.
So kuna jamaa alikuwa anaitwa Clement, alikuwa amefanya mambo, kama akafanya huyu jamaa akamzima, unajua.
Alibonga akabonga, alikuwa zile za Kairo.
Huyu jamaa kwanza akatake cover. Kairo akadisappear kidogo.
Lakini sasa Kairo unajua ile kitu anakosea ni ati yeye anakaa mkujibu huyo msee na already ako na shughuli za wenyewe. So mimi niko zile za mzee kwanza, unajua sasa Kairo lazima akamkubonga juu ndio shughuli yake.
Yes.
So niko zile za Kairo fanya aje, tulia kwanza, lipa watu. Unacheki vile player huchukuanga sub. Ako zile za wewe toka kwa grao kwanza, lakini next week si ati utacheza.
Ya, utacheza tu.
Enda kwanza upone, uwekwe nini ma ice cubes, alafu tena urudi game. Juu sasa hiyo ndio kitu Kairo anafaa kufanya.
Urudi ucheze.
Juu sasa yeye anataka kutengeneza content, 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 na kuna wasee wako zile za huyu jamaa anamcheki kwa TV kila siku na anilipi. Wewe hata kama ni wewe rada.
Ai, pia mimi naona hapo hivyo ni blunder. Hapo ni blunder.
Mm.
Juu alikuwa niliona hiyo interview, alifanya interview na jamaa anaitwa Eric, Every Other Time with Eric.
Yeah, big up Eric.
Interview moja ilikuwa refu baba.
5 hours.
Huyo jamaa alijaza memory card mzee. Hii kazi unajua hii kazi wale watu wanaifanya wanajua mambo ya memory card.
Oh. Una imagine 5 hours ya msee kukaa chini tu kujielezea.
Alijaza memory card mbaya sana.
Na ujue sasa hadi hiyo podcast hadi iko imekatakatwa, ilikuwanga tu ni
Ilikuwa ngani? Lazima ikuwe imekata. Manzee lazima ikatwe kidogo buda.
ilikatwa.
Alimaliza mabetri jo za kamera. Alimaliza.
Anaambiwa tulia tulia, tucharge tucharge, tulia bana.
Eric anamwambia, tumemaliza betri nyingine, just give us a moment.
Mm.
Wanabadilisha betri.
Mm.
So unajaribu kusema interview ilikuwa refu kabisa.
Interview ilikuwa refu.
Na pale ilikuwa kitu ya kwanza kabisa, watu unajua wanaangalianga kama umebadilika.
Mhm.
Unajua watu waga wanakumulika sana.
Mm. Juu sasa unajua
Unaweza kuwa na deni yangu na nikusamehe. Unajua binadamu ni wale wale.
Ukiwa mpole.
Naweza angalia yenyewe Jemo alichange manze.
Aliendanga akapotea.
Hata vile unabonga unasema manze kuna watu nilikosea, nilikuwa na machua zao.
Mm.
Bado najaribu kutafuta manze.
Nashughulikia. Mm.
Si ati niko fiti sana nipatieni time. Unajua watu watakuele, hakuna mtu ataleta noma.
Lakini sasa Kairo sio huyo msee.
Lakini sasa yeye anaenda pale.
Ako zile za. Na sasa unajua noma ni gani? Ukimwangalia hiyo suti pia ilikuwa ni mpya. Sasa kwa zile za mimi nimejikaza sibai kitu, lakini ule jamaa anang'ara na bili yangu.
Ule jamaa juu unajua ukisikia watu wanasema wameibiwa. Unajua Wakenya waga saa ingine wana take sides bila kusikiza story.
Mm. Mm.
Ukisikia jamaa analia yenyewe nimeibiwa mara mbili tatu nne, msikize mzee, inaweza kuwa yenyewe amenyoroshwa.
Sasa kwanza ule mwenye Kwanza sasa ule mwenye amekamwa kwanza, alafu sasa unajua yeye amekuja kama ushasikia ule anafika stage wa kwanza ndio tunasikiza.
Ya.
Sasa sisi tushapatiwa story, umegongewa nini nini nini. Sasa yeye kwanza anakuja kuconfirm si hata kugongewa peke yake. Not only did I gongewa, but also akamtoka 150K. Mimi nashangaa mtu anakutoka na bado nakumtoka. Noma noma.
Nilisikia hiyo part alisema huyo jamaa aitwa Clemo alimnyorosha.
Mm.
Basically anatry kumpaint kama mtu mbaya.
Kama msee mbaya.
Nilisikia pia ameguzia akasema huu mjangos wagani wale majangos hawana nyota, ni watu wa kutafuta watu wanaweza so anatafuta tafuta watu wanaweza.
Aha. Ah. Ah.
So yeye kulingana na yeye ni kama huyu mjangos alikuwa anataka kumtumia, lakini saa akamtoka.
Mm. Akamtoka.
So yenyewe unajua pia siwezi nikamjudge, siwezi nikamblame, lakini saa hiyo story nikiangalia vizuri, mimi naiangalia na macho tu za wale majamaa wana claim wamenyoro, because kuna Kairo amekuja akabambwa leo tu.
Kwanza leo bana.
Hata leo simefanyia story leo.
Nimefanya kwanza nilikuwa cheki ati ni kesi ya BMW.
Amewekwa machengerere teketeke, unajua hata nimeshindwa ni aje, nimeona jamaa amekalia kiti, hata ni kama hiyo suti alitoka nayo kule kwa kule.
Hata kitu imenishtua hata unaweza pata
Oh, si hiyo suti kule alikuwa na maroon I think.
sasa unaweza pata hata penye alikuwa anaenda sasa hata ni podcast nyingine. Unacheki. Juu sasa usikii Uber Zenga, mimi niko zile za unacheki kwanza alikuwa ameng'ara. Na sasa wanashangaa, wewe unang'ara.
Alikuwa anaenda podcast nyingine.
Unacheki. Wewe unacheki huyo anang'ara, lakini sasa wewe huoni kitu yenye anaduju.
Na mapodcast zote na masuti.
Si unacheki kwanza yeye alikuwa anasema ati zile za mimi nataka kuargue kama lawyer.
Ai, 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 ai.
Lakini sasa hebu nikuulize, hata akikuanga lawyer, kwani lawyers wanaenda mpaka below the belt?
Eh? Eh.
Juu mpaka kuna mahali nilisikia amechapanisha Clement zile za oh, ati mzae wake siku hizi aliwatokanga.
Eh.
Ulisikia hiyo part?
Nilisikia hiyo part, mzee wake aliwatokaga. Ah, huyu ni jamaa wanajuana vizuri. Wacha niseme wanajuana poa.
Ulicheki ile
Clement anammezea na Kairo pia anammezea because ikikuja kwa family biz wanajuana poa sana. Nilisikia akisema huyu ni jamaa wa Nyeri, sijui nini, walikuwa wanauza nini? Nimesahau hiyo biashara huyo alikuwa anasema huyu jamaa alikuwa anafanya.
We kwanza ulicheki part yenye alimpiga picha kama amekata.
Eh?
Sijui kama ilikuwa amekata ama tuseme ni nini alikuwa anakunywa, but alikuwa amezima tu hapo kwa hiyo nini ya Kairo.
Eh. Sasa alikuwa anaweka picha kama hizo. Unajua pia but anyway, wacha niseme mi nilikuwa nataka kusikia biz. Unajua mi ni mwanaume, nataka kusikia biz. Mambo ya kugongewa na kugongeana, hiyo ni inakuwaga ni rumors za saloon, bro.
Hiyo si shughuli.
Unajua hizo ni za madem.
Uko zile za
Juu madem si unajua ikikuja kugongwa na kugongeana, hao ndio wako hiyo equation. Mi nilikuwa nataka kusikiza stories za biz na sikusikia amebonga biz sana. Alibonga tu import, sijui by Kairo, sijui vile akasema vile huyu jamaa haezi build a business from the ground, unajua.
But sasa unajua pia
Vitu alibonga basically ni kupakana tu matope. Ushaona vile politics ukuanga. Wewe unakam Citizen, mi kesho naamkia nini? NTV.
TV ni cha, cha, cha.
Unaona?
Kwanza saa mimi nimelala nikiwatch yako.
Wewe ukinini zile ngori zote zimeniachilia, mi pia nakam na mapepa. Nasema Jemo has a case, a court case, still active court case, juu bla bla. So pia mi wote ni kublackmailiana.
Na wote kwanza ni kublackmailiana tu. Lakini sasa wewe ukiangalia hata vitu zenye hasa walikuwa wanabonga. Jua Clement ndiye alikuwa kwanza kuanza kwenda zile za mbaya mbaya. Jua hata vile alikuja hakufocus na biz. Alikuwa za zile oh, hata ile part yenye si ni kweli?
So yeye pia
Ai, unacheki kama ile part.
alikuja namba ya mbaya pia.
Yeye ndiye alikuja na mbaya mbaya. So mimi hata siwezi blame Kairo sana. Makosa ya Kairo tu ni alipe madeni.
Eh?
Lakini sasa mimi reason nasema aende kwanza alafu atakuja kucheza next weekend juu yeye akiwa kwa game bado anabamba. Juu sasa yeye amekuja kureply exact vile ule mwingine alikuwa anamwambia. Juu sasa ule mwingine ile part kama yenye alikuwa anamwambia Moffat yo alipigianga wife wangu, nilikuwa zile za ai, aungeweka hiyo part ya wife, ungesema tu ile part ya biz, unacheki.
Bas, bas.
Sasa unacheki yeye ndiye alianza kucheza mbaya. Oh, yeye ataka ongelea mkoro anani wa kwanza.
Ni sawa basi, wewe unaweza sema vile unafikiria. Unajua ni maoni yetu. So unaweza sema kwa comment vile unafikiria. Unajua kila mtu na maoni yake. Mi maoni yangu ni Kairo wacheze chini. Sababu ukisikia mtu anasema ameibiwa, inakuanga ni serious. Unaona, because si watu wengi ukame out kukubali walinyoroshwa. Watu wengi unyamaza.
Waswa ni shituni denial ile.
Unajua hata huku mtaa unaweza pata kijana aliibiwa hata simu, akiulizwa pale base anakataa kusema aliibi because hataki kukaa fala.
Simu iko wapi?
Unaona?
Yani iliingia kwa maji.
Ama labda alinyoroshwa, unajua si watu unyoroshwa. Alinyoroshwa proper online.
Unashanganga Jonte alienda wapi?
Sasa pale
Kumbe Jonte alichapanishwa last week, amekaa kijani.
aligamba, hataki kuambia maarifu, juu maarifu atamwambia ai wewe kwani hukuona nini nini, unaona? So ukiona mtu ametokea na amebonga, jua ni jamaa mwenye ameamua. Unaona, akisema yenyewe Jemo uko na mita yangu na mimi sitaki kujua vile watu watasema huyu jamaa kuna do yangu.
Wewe nipe mita yangu mbili.
So hao watu ni watu wawezi furahia ukikuja kusema vile ulikuwa gharama dem.
Basi unajua mara mingi watu kama hao mimi nikiangalia wenye wanajitokeza hivyo, hao ndio wenye wanaweza mforgive mbio. Juu sasa hao ashabonga like wako zile za ishatoka. Unacheki? Sasa wale wabaya sasa ni wale wenye hawabongi, hawatokeangi.
Wale hawabongi.
Wewe hata unapatananga na mtu hivi hata unaweza kuona bonga naye. Kama mimi unajua kama Kairo ako na deni yangu.
Ah, zizi sijui.
Si ndio nakushow sasa. So mimi sijatokea.
Au sasa ni wale danger, au sasa ni wale dangerous, au ni wale wanaweza kumada, au ni wale unapataga.
Unacheki?
Unajua wale majamaa wanga wana madama mraia sana sana, si wale majamaa uongeaga. Unapataga tu jamaa amenyoroshwa, amenyamaza kabisa. Alafu anaanza kuplan, anaanza si ati tunaongelelea Kairo hivyo, but akae tu rada because manzee jo hasira ya binadamu ni ile ile.
Ako zile za no. Hizi hata si stories za movie kwani
Unaweza pata kuna jamaa labda alikuwa amechukua loan. Unajua kuna watu yani life waga ina move tofauti. Kuna mtu tu yani dream yake tu ni kuja kuendesha gari fulani. Unajua huwezi jua dream za watu.
Na labda hata yeye
Sasa alikupatianga hiyo do, umpatie hiyo nda.
ndai.
Na hiyo do labda alikuwa amechukua maloan. Unajua ile do ya kuongezea hapa kuna ka savings fulani.
Kushikanisha pale na pale.
Nimechukua ka savings kangu kote and then nimeongeza na ka loan juu, ka loan kamekataa kutoshia, nimechukua property fulani nimeuza and then hiyo do imeshika. Unajua juu mtu ametoa wapi pesa?
Imeshikana.
And then amekuja amekupatia. And then umekuja tena umemchezea mbaya.
So unajua noma ni ati wase wenye utokanga wase do.
Hawa nadhaningi vile wanaipatanga rahisi, hivyo ndio vile kila msee hupatanga.
Mm.
Juu unajua kudanganya watu ni rahisi kabisa kabisa, unacheki.
Eh. Mm. Mhm.
Lakini sasa wenye wanadanganywa mara mingi, unaona hadi stories za mashake.
Mm. Ah.
Unapatanga mara mingi mtu ametafuta do, amesave, amesave, mtu amekaa na suti amemwambia, "Oh, we are selling lands in tuseme hapo, tuseme mahali atmosphere somewhere, nini 50 by 100," lakini mtu akikuzia hewa si amekuzia dunia mzima bana.
Ah. Yeah. Ah. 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 Watu huuziwa hewa.
Unaenda Lavington kuzile hii hewa niko na title. Unaingia uko pale Kibera, niko na title deed mpaka ya hapa. Mtu anakuziaje hewa?
Watu huuziwa hewa, bro.
Kai kai kai.
Watu huuziwa hewa. Unajua, wacha nikuchanue vile watu hunyoroshwa kwa mashamba. Mashake sana sana unajua kuna wale mavijana wenye buda alikuwa fiti, alafu alikuwa na mashamba, alafu wako na maboys na maboys wamesoma.
Wamesoma.
Lakini sasa ile ganji yenye mzae alikuwa nayo ili run out. So zile vitu zilibaki ni nini? Ma property, mashake.
Mashake, ma property.
Kuna mavijana unapata mzae yako na shake hata kaa 30. So hizi mashake hao vijana bado ndio uchezea watu shere. Juu unakujaga unashikana na mamwere waku wa kunyorosha watu.
So lakini sasa
Unawambia ni aje? Hii kitu wewe ukipata fala, wewe nyoro. Mimi nimekupatia authority. Mimi najua wewe ni conman. Jemo nakwambia nyorosha. Mimi nime side step. Mtu mpaka aanze kujenga.
hivyo ndio wase kufungua kampuni.
Si ndio? Mtu mpaka anaanza kujenga. Sina kwambia mnaenda mpaka kwa land. Mtu mimi nilidisappear, mimi niko tu mahali mimi kunywanga tu keg. Naangalia hiyo movie nikiwa mba. So ile siku yenye hiyo ganji itatoka kama ni mita kaa 10, so unajenga yangu 5. Ukinijenga yangu 5 wewe unaondoke. Wewe unaondokea sasa unaenda. Sasa mimi ndio naingia kwa scene. Nakuja nakuuliza ni aje mzee. What's up?
Na kwani kwa shamba yao, kwa wewe unafanya nini hapo?
Unajenga kwa sasa unajua mimi ni mtu legit. Mimi mpaka kwa land mimi ni mtu najulika. So wewe unabaki umelea.
Lakini nikuulize, kwani hata hiyo shughuli juu hiyo shughuli watu wengi huchapanishwa hivyo? Kwani ni watu wengi wakwangi wajanja ama ni wasee tu wanakuanga tu ignorant tu?
Bro, unaenda mpaka huko unaangalia. Si ati ni watu wakuagi wajanja. Mchezo inakuwa imechezwa mpaka zile maeria.
Wala so
Umeenda mpaka umeangalia kitu mpaka imeconfirmiwa. Kitu mpaka umeweka fence. Sina kwambia unangoja wako. Bo jamaa anakuambia wewe fanye hivi. Weka shamba fence. Wacha mambo mi. Weka shamba fence na uandike not for sale. Unaona yenyewe hii.
Anza kujenga choo. Wewe unaingia tu pale kwa kona nini choo kako.
Hizo ni ile babu wenu wasemaga the long con. Yaani ni pesa haitaki haraka.
Hiyo haitaki haraka, inataka tu msewa.
Juu unajua ni mita kaa 8, 9, haitaki haraka.
Na hiyo pesa inatokanga na sasa mimi hata hebu angalia patience.
Unajua ikishatoka bado pia haitaki haraka. Inakuliwa, unapatiwa miezi kaa 6, unafanya fanya mjengo nini nini. Kijana anatoka Kenya, anaenda mahali kaa Dubs, anarudi, passport yake imestampiwa, anakuambia hey, what's up?
I was in Dubai.
Mi jo hii mali ni ya Buda, mi nimepigiwa simu hizi.
Wasa wanaoga.
Buda unaanza kulea. Unajua unaona ni kama movie. Vitu zinaanza kuanguka. Mama karatasi zinaanza kuanguka nini.
Na mbona sasa
Jamaa anajulikana mpaka kwa land, namna gani bana? Si mimi nimekuwa ng'ambo, ni nini mnauza shamba yetu? Huyu jamaa hebu muangalilie hii kitu ya.
unasikia ni ukweli huyu jamaa
Unaanza kuambiwa ni aje, tafuta mwenye alikuuzia.
Sasa unataka kusema hawa watu wa Lance ndio uchapanisha hizo nini? Hizo nini hivyo? Juu mimi nadhani sasa wala tu.
Watu wengi wale unyoroshwa husemaga walipitia huko na waka counter. Sina kwambia si ati ni kitu ndogo, ni kitu chukua hata miezi 8. Ukinyoroshagwa tu, yani unapakwa tu mafuta kabla ukara.
Pole pole. Sasa mimi hata kitu yenyewe nishtua, hata kitu yenyewe nishtuanga yu kuanga ile patience ya kulipa. Ile 6 months lipa hii alafu lipa 6 months pole.
Akulipa naye utalipa. Unajua ukishaweka fence. Juu kuna watu wanakuanga na do. Kuna majamaa tu waga washapeleka mpaka first floor by the time wanakutwa.
Kai kai kai. Sasa hapo kunaendaje? Sasa ni ubomoe ama sasa ni tukuzie tena?
Mzee, sheria za nchi baba.
Inachukuliwa.
Sheria za nchi inakuanga unaweza bomoa uende na material, lakini ikibaki pale mimi unachukua re. Unachukua re. Sina kwambia watu wajenge watu manyumba nje.
Walai.
Unaona na mtu amecheza.
Na hakuna kitu unaweza do guy guy guy.
Kuna buda fulani, area fulani hapa hivi ukienda Umo kuna area inaitwa Gosivo, unapanda juu and then kuna mahali train inapita chini. So kitambo kabisa hiyo place haikuwa na makeja. And then kuna jamaa alikuwa amefia tu hapo. Si tulikuwa tunaambiwa? Alikuwa tokagi hapo kwa railway. Alikuwa anapikaga vitu zake, alikuwa chizi, anadoza hapo. So tulikuwa tunaambiwa alinyoroshagwa.
Shaki.
Hiyo shake hapo mahali hiyo huaga.
Basi hiyo mambo ya mashamba imenishtua. Juu mimi nakwanga zile za sasa walishikanga hizi mashaki. Okay, but si wote pia.
Asi wote, hiyo tu ni one of the ways, but kuna njia mingi za kunyoroshwa, but
But wase so hata hizo mashaki kuna wasee hutoko alafu wanaenda wananyamaza. Ile mbaya unasikianga tu kampuni fulani CEO wake alishando, unashangaa rada.
Anyway, tuingie kwa story ingine. Ruto manzee, jo ulicheki?
Ruto must go mazee ili dominate.
Ruto must go kwanza ilikuwa Naivasha. And then Ruto must go ikaingia Nyayo Stadium.
No Nyayo Stadium.
Huyu Bazenga weekend yake haijakuwa
But unajua kitu constant ni
weekend ya huyu Bazenga manzee imekuwa.
ati kila mahali kulikuwa na Ruto must go, watu walikuanga wanakam, na kila mahali kulikuwa na mechi. Nyayo Stadium.
Kila mahali kulikuwa na mechi,
Kila mahali kulikuwa na mechi mzee, zile za Ruto must go, Ruto must go. No. Sasa kidogo hata before tuendelee na Ruto must go, wewe ulichekia ya hiyo event?
Azziad nilimuona kweli. Azziad sijakuwa rada yake sana. Unajua amekuwa chini ya maji juu si nilikwambia ni ka baby girl. So kamekuwa na depression.
Event kalitokelezea niko zile za kashari kava nini?
Azziad, big up yourself. Azziad ako sawa unajua.
Iko fiti mazi, si ndio?
Azziad ako tu fiti.
Alikuwa amechangamka nini?
Unajua dem akiwa na deni, hatuwezi mbeba kaa Kairo.
Mbona usimchukulie hivyo? Si wote ni the same.
Oh,
But yake alilipa, yake alilipa.
yake unajua
Alafu unajua yeye alikam kujiexplain na pia kutokelezea. Sasa unacheki yako kalikuwa kanajibamba. Sasa hivyo ndio vile Kairo anafaa kudu.
Yeah, kabisa. So Ruto akabuiwa Nyayo, ulichekia Nyayo?
Hii Nyayo kwanza ilikuwa ni noma juu mimi sasa unajua nilikuwa nishaanza kucheki pale X, ilikuwa ni zile za jana. Watu walikuwa wamepanga.
Watu walikuwa wamepanga. Si nakwambia Wakenya siku hizi wanapanga tu kwa mtandao. Wale watu watakuja study. And then ni kama kuna game ilijaribu kuchezwa ya Matiko, but it was too late.
Game ya matiko aje? Ya kusema zimeisha?
Wachukulia Matiko. Wabai ai bro. Si hapo mnabegi Matiko, si mko na do mzee. Hiyo ni kadi ya watu wako na pesa.
So hizo tiko hazikuisha.
Ticket imebaki ngapi ya Harambee Stars? Imebaki 8,000. Toa yote unajua sasa because hujui kama wale majamaa wamebai pia wale saa wale wenye watabai saa hii inamaanisha imeadvertisiwa ni Ruto must go.
Pia kama atakuja.
So hata si ball. Wale wanabai saa hii pia mimi nimechukua tiko ndio nikaseme Ruto.
So wako zile hata si futa inawapeleka.
That's why sasa Matiko. So that's why Matiko kwanza wanamalizana na Matiko, inabaki wale walikuwa wamebaa.
Sasa ndio maana sasa walifunga mapema. Juu mimi nilikaa hivi nikashangaa sasa hii siku nyingine sasa. Juu nilikuwa nichikitua wasago nini Ruto must go. Alafu sasa nikiangalia pale wale nikipitia pitia X niko zile za ai ma creators ndio niko zile za hawa ndio wako kwa hii event. Kwani ilikuwa wameambiana nini?
Ai, buda si ati ni kuambiana. Siku hizi kila mtu ni creator. Si ati ni nini, siku hizi kila mtu ni creator.
Juu wase walitokelezea.
Ukikuwa Thika Road uone kamenuka mtu utoa tenje bro.
Una record kwanza.
Unatoa tenje hata una go TikTok live. Ni aje majamaa jo msiingie hii area na majamaa wanachukua hiyo feed. Hata majamaa nini?
Si ni kama yule mse ulikuwa nionyesha mwenye alidunda Naivasha.
Yes. Ule kijana manzi niliona video fulani manzi ma3.
Mi hata noma yangu ilikuanga dereva hiyo madhri ako na kichwa mzuri ama juu sasa mimi ndio nilikuwa nashangaa.
Buda lakini Unajua wako mavitu. Wako mavitu.
Hadi hiyo dere.
Wako mavitu. Unajua wacha niongee kama jamaa mwenye alijua kuendesha gari akiwa jamaa mdogo. Ukijua kuendesha ukijua kuendesha gari ukiwa kijana, kuna pupa mtu waganayo.
Ushiendesha hiyo design. Hebu imagine hiyo dere ya swing.
Kwanza unajua sasa gari kubwa kama Madri. Sasa unajua mimi katika pilka pilka ya maisha ilibidi nikuwe donda hapa na pale nikiendelea. Na donda unajua ni dere.
Nikiendeleanga.
Because unaanza na kupark. Unapark pale, unaanza na kupark.
Unatoa unampatilishia.
Unapark, unapark, unaanza kuitoa unaingiza inakunywa mafuta unarudisha. Kidogo kidogo unaanza na ile squad ya kwanza kabisa inakuanga 4 asubuhi. Inanga mraya mingi. Sasa unaweza staga staga.
Hiyo sahani ya kujipima kama unakaa kwa lane moja.
Unaweza staga staga. Unapiga piga hiyo miezi kadhaa. So ukijua kuendesha gari ukiwa kijana, so mimi najua ni kijana mdogo. Hiyo naye najua for a fact. Si jamaa amekomaa. Huyo ni kijana ako either 19 ama 20. Ndio alikuwa dere wa hiyo ga. Juu hapo naye unairushanga mbaya.
Wa. Hiyo gari ule nilikuwa na wase karibu so.
Kwanza huku juu niliona ilikuwa na watu.
Huyo boy kwanza hata akidunda ndio mimi hata sikujui aliangukia wapi. Na hata sasa ni vile tuka tunasema wasi hata haendi kumsaidia.
Watu waende kumsaidia, alianguka. Alafu hiyo gari ilikuwa imefuatwa na manduthi baba.
Kamera.
Watu wa manduthi wanakaa
Imagine ingekuwa gari ingine kaa hiyo.
manze, manze, sijui tuseme nini but unajua ma3 inakuwa na excitement fulani kwa mayouth.
But sasa hapo hivyo tuseme.
Mayouth wanakuwa na excitement ya ma3 yenyewe. Wewe unaelewa tu. Wewe ni Gen Z, wewe unaelewa.
Nakupata maze. Sasa mimi sikii.
Azini ile nganya ati mkipanda hiyo nganya mkiwa maybe mko wa group ya maarifu mnaenda maybe ni mazishi ama harusi ama nini. Vitu kama hizo hazikosagi.
But hapana. Sasa unacheki msee kama mimi sasa siendangi place kaa hizo.
Oh, wewe huwezi panda hiyo gari.
Noma. So mimi niko zile za vile kwanza aliruka hivyo.
Shit, nilikuwa zile kwani huyu boy ana shughuli za kesho mazi. Unajua mse anaweza rushwa hivyo ni mse mwenye niko zile za huyu boy.
Eh?
Juu hiyo place imagine niko zile za ingekuwa ni gari ingine sawa sawa ingekuwa napiga story.
Wangu wanapiga story tofauti.
Basi wasa na risk.
Wase wana risk. Ukipeana gari, wacha mimi niseme ukipeana gari. Unajua sasa hapo ni mwenye gari ndio.
Yeah.
Unajua kuna story.
Alafu unajua shughuli kama hiyo vile unasema ni mwenye gari unaweza pata wase wameanza kuwekelea Ruto.
Ah. Mm.
Sasa unashangaa Ruto amefanya nini?
Eh. Hapo hivyo ni mwenye gari. Mzee, hiyo anything iki happen bro, mwenye ndae, unajua ndae tu ndio uchukuliwe. Unajua gari ukiwa nayo, dere anaweza hepa. Lakini wewe huwezi he. Gari ikienda stenje, utaenda stenje. Ukienda stenje sasa utaeleza ni kwa nini ndae kujua nataka dere.
But huyu boy vile alidunda.
Sasa wapate dere ni kijana. Ama vijana maybe ni gari imeenda harusi.
License hakuna.
Si nimekwambia hizo mavitu huanga hivyo. Kuna ingine buda kwanza tulienda nayo kutoka mazishi kutoka hapa City Mortuary mpaka Lango ilikuwa imekombolewa. Mavijana wakaanza kuletea dere za ovyo. Na ni mazishi.
Wakachukua wakaendesha.
Si ndio? Unatuambia nini? Watu wakashuka nini? Tumetoa pesa.
Na dereva sasa akapanda pia.
Sisi inabidi unajua wewe si unajua boys vile waga.
Sasa mlishikwa.
Hautakagi ku especially kama wako wamelewa kiasi. Hautaki.
Mimi sasa usikii sio serious hivyo.
Buda mimi nakwambia ilikuwa inarushwa kama shit. Ilikuwa toka tu lakini kutoka hapo City Mortuary Lang'ata hapo cemetery. Si ati ni far.
Usikii saa mimi sio serious hivyo.
Si ati ni far lakini
Mimi sasa acha niwape gari nishuke, atichukue mat niwapate tao.
Sasa unajua by the time unaambia mwenye gari watu washafika Lang'ata. Watu washafika Lang'ata.
Basi wasa wana handle wa mazi.
Watu but gari ukipeana gari baba, weka ukijua kazi ya matatu ikuwagi rahisi vile watu wanachukulia.
Kazi ya matatu ni ngori. Kama hata ya Uber yenyewe inakukimbiza.
Unaweza komboa hata unaweza nini hata gari unaweza kombolesha iende mahali kama Kakamega ama Kisumu, and then mamraya ya huko ianze kufanya vitu kama hizo umeona. Mraya unaona jua utafanya nini na wewe ni dere na uko solo.
Sasa wewe unasikiaje hata sasa hiyo sio ngori. Ngori sasa ni ati wewe ulipatia na gari yako labda imeenda place fulani, lakini sasa unapigiwa gari yako ilikuwa shughuli fulani, unasikia gari yako iko Uganda, unashangaa.
Bas.
Unajua kuna wasee sasa wamekafunga mpaka sasa hata hawajui mahali vitu zao mingi ziko.
So inafaa tu wakaerada but tukiguzia tu kwa hiyo story ya Nyayo, niliona nani huyu MP wa Mumias East alitokea baba kwanza kama amevaa Ingwe.
Salasya.
Unajua mimi ni mtu wa Ingwe mzee. Mimi wanga Mathare United sababu ya mahali nimezaliwa na Ingwe sababu ni watu wangu wa nguvu yani Ingwe.
Usikii sa.
So niliona ametokea pale na buda alidhareko haraka haraka kutoka kwa stand mpaka nje.
Sasa usikii mimi niko zile za nini?
Unajua niliona mpaka kuna jamaa alikuwa na nini? Ilikuwa ni drama ama ni nini? Manzee wa Kenya tuachage ujinga jo. Alipigwa ya mgongo mzee, yani aligongwa ile serious.
Unasema Salasya kupata marafiki wa dhati.
Eh?
Mazee sasa unacheki hapo hivyo kwa hiyo ndoo.
Eh?
Hiyo ndoo sasa ndio ilikuwa ngori. Nilicheki Gaucho amekaa mkubonga kwa zile za ati Salasya aliingia hiyo event akiwa Magode, alafu sasa akasikia njaa.
Eh? Mm. Mm.
Sasa pale akisikia njaa ati sasa hiyo ndoo ilikuwa ina mama fulani mwenye alikuwa anauza mandizi.
Eh.
Sasa Salasya alikuwa anataka kula mandizi za mama. Sasa huyo mama akatupa mandizi aka bana, unajua nikisikia Gaucho akibonga na kuanga zile za guy.
Unajua kuna explanation zingine zinakaa za kifala.
Juko zile za huyu msee ana explain nini?
Unajua pia bado unaweza kuona beba watu ni mafala. Unajua hivyo? Unaweza kuwa labda we ni fala ama unaona si ni mafa.
Sivyo sasa yeye ndiye anadu.
Lazima ikuwe one way or the other.
Sasa yeye anaona ni sisi. Juu sasa yeye penye yako, sasa yako ako maziwa, ako zile za ako na ka security nini.
Mm. Mm.
Juu sikia hadi nikisikia Nuru Okanga akibonga story ya Gaucho.
Mm.
Alikuwa zile za ati Gaucho ni mse fulani ako na pisto mbili.
Ah. Mm.
Gaucho ni mse fulani yeye hata ndiye alipanga vile Salasya atachangamkiwa.
Mm. Mm.
Basi hebu tuachane na Gaucho kidogo. Salasya si alipangwa wewe?
Manzee, si nakwambia mimi unajua nilio video ilikuwa mara mbili. Of course kulikuwa na hiyo ya ndoo, hiyo nakwambia hali ya moja ya mgongo. And then sasa kulikuwa na ile ya nje juu.
Na ile nje.
Hiyo ya nje sasa ilikuwa unamuona sura ni kama amedharekwa kidogo.
Kwanza hapa hivi si alikuwa na bleed, si ndio?
Hiyo ni kibare. Hiyo si blow, hiyo ni kibare. Juu ngumi naye haiwezi kaa hiyo design. Ngumi iko na damage. So wacha niseme alidhare kwa vitu kama mavibare. And then sasa kulikuwa na sasa the last video yenye alikuwa amejipost akiwa kwa kiti. Sasa anaonyesha cheki.
Lakini sasa huyo jamaa naye ni msanii. Sasa alipataje? Ni shati alikuwa amefunga hapo ama alikuwa amefunga?
Alikuwa amefunga hiyo shati ya Ingwe hapa.
Alafu
Alafu sasa ame nini yani kuonesha nishafika kejani. Yaani bado niko na ubaya.
alikuwa amejaa ngori, alikuwa zile za
Juu ni kama
ujiona ule mse alipigwa alafu sasa amefika mtaani ako wallahi wallahi wallahi.
walai.
Juu sasa hata ukiangalia vile alikuwa aliandika ali caption, alikuwa zile za sema nataka kunimada nini nini, nimekosea wapi nikisema hivi na hivi, nyinyi hata mkwangi mtai, alikuwa zile za. Lakini sasa unajua sasa hawa sasa ndio wampige. Hata reason, tuseme reason ya kumpiga ni gani?
Salasya, wacha niseme ni one of the few leaders Wenye wako na style ya leadership ya confrontation. Unajua leadership iko na style tofauti. So yake ni ya mabishano. Si ati ni ya because nilikuwa naangalia nini analysis ya boy fulani anafanyaga mambo yake YouTube.
Si wote tu ni ya mabishano. Lee ama.
I think ni Lee. Alikuwa ameanalyze zile mara huyu jamaa ashanyoshwa. Alikuwa amenyoshwa pia mara kadhaa before achaguliwe MP.
Na sasa unajua noma ni ati hadi amenyoshana.
So siasa zake zinakuanga ni na amenyoshana na bado pia juzi kuna jamaa walikuwa wanataka kuona yeye akiwa juu ya gari.
Si ulicheki ile kibari?
Niliona amekaa nikaa alikuwa tei.
Echesa, ilikuwa ni Echesa.
Juu niliona ni kama ako makeg. Juu nilikuwa nashinda huyu jamaa ana behave aje. Juu unajua hapo chini, huyu jamaa anaweza kuwa na mafans hapo chini na wakupiga vita mbaya.
So huyo msee hiyo si dopamine legit, si ndio? Juu wewe bazenga mazee hapana.
So vile nimemobserve pia nimeona amekuwa na hizo siasa za vita vita. Si ati ni kiongozi mbaya, ni vile tu style yake ya leadership.
Unajua sasa, acha nikushow.
Bado juu si ashaipiga mtu kibare ama?
Ndio nakuchapia. Huyo sasa si yuko hivyo, ilikuwa I think ni mazishi.
Washaipiga mtu kibare?
Alikuwa zile anabonga, alikuwa ameshikilia mic na mkono ya left.
Ile
Acha hata nikutafutie hiyo picha hapa hivi tukiendeleanga. Salasya mimi nikimcheki ananikalia ule msee mwenye ako zile za amegrow sasa na shida mpaka saa amini ameipata. Unaona wase kama akina Jalas waliipata alafu wakaamini wameipata.
Wakakuja wakatulia, hawataki story.
Akina Jalas, tuseme difference ya Jalas na Salasya ni gani? Ni ati wote wamesoma.
Wako almost, lakini Jalas ni mzee kidogo kuliko Salasya, but
Ara sio hivyo, like ile wote wamegrow na shida ndio
wote wamegrow na mashida.
sasa yeye amini ameipata, ako zile za lazima aonyeshe kama ni kukata nikate, kama ni vita, like ako zile za juu mimi nikiangalia ile design.
Anajitafutia manze. Mimi naona anajitafutia.
Okay. Ajitafuti hivi ngori. Unajitafuti hadi ya kwenda kupigwa ama ni kujenga CV.
Unajua kuna ukiangalia politically speaking, wacha sasa niangalie politically speaking.
Politics akomboka.
Politically speaking kuna void Western. Juu hiyo kiti Natembeya pia anaidai kuwa spokesman wa wale majamaa, because kuna general feeling Musalia na naniwa wanaondokea ati hata hii yenye inakam, yani hawana CV sana. So Salasya pia anataka by the time inafika kiongozi wa Waluya, yeye pia anatajwa somewhere.
Kuijenga mbio mbio.
Unaona?
Basi unajua noma ni gani?
Because unajua pia vile alikuwa amevaa. Unajua kila kitu, unajua mwanasiasa even vile yeye huvaa inakuwaga na statement.
Hiyo si ilikuwa jezi ya nini?
Sina kwambia ilikuwa Ingwe.
AFC.
So to him vile alikuwa anaivaa hiyo design akiatakiwa ni kama anatry kutrigger ukabi.
Ukabila.
Majamaa sasa wale wa nyumbani wanampiga kwanza akiwa na nguo ya Ingwe, yani unajua wanamkonga na nguo ya Ingwe, yani anajaza watu ngori huko. It is meant to trigger some tribalism. So una understand ni Ingwe ni ya Walu.
Juu sana sicheki mimi hadi nilikuwa
So na hiyo ndio kitu walipata, because ulicheki Waluya wameanza kusema wanapigwa, ikakuwa ni kitu tribal, unajua nani
Ulicheki kwanza vile alibonga ati vile alikuwa anasema angekuwa na ndenga, angedusi hivyo tu ndio alikuwa jaribu kusema.
Hakuna kitu unaweza fanya. Huyu jamaa ni chizi, unaweza oh yeah, buda.
Wallahi. Angeitoa.
Oh, kwanza first of all, warning number 1 ya Ndenga ni usiaje toa mahali kuna uma. Hiyo ni unaambiwaga warning number 1. Juu Ndenga inakuwa imebeba mawe ngapi? Si magazine iko na 15 bullets mzee.
Sasa ndio nakuuliza wewe.
So pale watu wakuja waanze kutupia mavitu, uanze kushoot randomly. Unaona?
Acha nikuulize wewe Rapcha. Uko mahali umesikia ndenga. Utasimama ukijiulizanga angepiga ngapi ama ni kuingia ingia?
Ah, buda kuna watu wanaweza simama.
Wallahi. Lakini kama time ya parliament wase walikuwa wana nini?
Mahali kama pale Nyayo bro. Mahali kama pale Nyayo. Ai.
Kwanza hapo ni closed entry.
Ai, hiyo ni kuropokwa. Kwanza hata Salasya usiaje jaribu kutolea umati. Eti utolee umati ati.
Si ndio sana kuchapia hata kama ako game unacheki pia vile Natembeya anaicheza. Although pia kwa Gaucho akibonga sasa tukirudi kwake alikuwa anasema pia Natembeya anafaa kushughuliki. Juu sasa unacheki sasa wote wanapinga nani Rao.
Sana shughulikiwa juu ya nini?
Sasa unasikia Gaucho ako zile za wacha niulize ni nani ashawaipinga baba na bado ako kwa game, ako zile za ukiangalia wase kama akina Kidero, akina Gachagua, wote tunacheki wote sasa story yao ni ngori. So wako zile za wewe chunga vile unapigana na Ubazenga. Hata akina Babu na Mwamba alijaribu lakini ni noma.
Ai, hakuna kitu kama kuchunga. Politics ni politics baba. Politics ni kama futa. Unaona?
Lakini Salasya anaweza mchenga.
Futa, unaona team kama Gor. Senior football team inaweza cheza na Baka. Hata ikipigwa 100-0, but bado it is a football team that can play. So mwanasiasa ni mwanasiasa. Huwezi mwambia politics ni kupakana uchafu. So ukiniambia nisibonge juu ya huyu jamaa, sasa unaniharibia, unaona?
Unaniduia nini sasa wewe?
Because according to wakina Salasya, Rao ni leader wa Western. Unajua na huko ndio kwao. So wanaichukulia ni kama tapo. Wanafaa kuwa viongozi wa huko kwa.
Kwa lakini sasa Rao amekuja amewafunika.
So for a long time Rao amekuwa kiongozi. So nimekuwa nikicheki mpaka wewe unatembea ni kama amekuwa Akiambia Rao wewe cheza kwenyu, unacheki?
Akitafuta hiyo space.
Akitafuta hiyo space because ni kama wameangalia wakaona huyu bazenga anaitwa Ruto kuja na umati haukosi machwa, unaona?
Sasa wanataka kuishika sasa ndio Ruto akikuja.
So Salasya pia kanapigana pigana ile design hiyo jezi ya AFC, nakwambia hiyo ilikuwa inafaa kutrigger majamaa wocha. Because hata wale majamaa niliona bunge la wananchi hivyo ndio walikuwa wanaichukulia.
Sasa unajua, aya, acha nikuulize.
Because ukivaa hiyo design, for example ni kama mtu avae jezi ya Arsenal na mimi mtu wa Arsenal. And then naona anachapwa nje ya stadi. Unajua nitafikiria tu anachapwa juu ya
Ujua futa. Zile za walai walai.
unajua hivyo ndio watu wanaicheki. Ukiangalia tu jamaa kocha mwenye hata juu hiyo clip inaweza wekwa any caption.
Kila yoyote
Unajua hivyo? Jamaa anaweza chukua aeke Gor Mahia fans chase Salasya beat Salah.
huyu amekuja na nini ya
Unajua sasa hiyo ita trigger tribalism because jamaa anaonekana ni wa AFC.
nikuulize. Aya, tukikwanga hapo kwa tribalism.
Eh?
Salasya alikuwa correct kuwekelea nani kusema ni Waluo. Like juu yeye alisema tu ni Waluo, so mimi niko zile za akiwa kwa grau. Alijuaje ni wao ama tu ni politics tu bado?
Hiyo ni siasa. Hauwezi jua kabila ya mtu baba. Hauwezi. Si hata sisi tunajua kubonga Kijaka na sisi Waluo. Watu ni wa Nairobi mzee. Watu wanabonga wanaongea Kikamba. Magoons buda si ni watu wa Nairobi.
Aya, sasa
Magoons si ati wanatoaga majamaa wametoka Ocha.
wasetu wa Kanairo.
Zi. Ni watu wa Kanairo. Mimi najua kuongea Kikamba, najua kuongea Kiluhya hapo na pale.
But wewe ni wa Kanairo.
So mimi ni wa Kanairo, mimi ni wa hivi. So kama ni kukachora tunataka kukaa design ni kama sisi ni Wajaka, tunaweza kaa Tunaweza kaa Wajaka kama tunataka kukaa Wasapere.
Wajaka.
Mavijana wa Nairobi wanakuanga mpaka na accent bro.
No.
Wanaingia hapo wanaweza unapata majamani Waluhya na wanaongea kama Wakikuyu.
Wakikuyu.
So unajua wanaharibia Gachagua. So mi siamini kama ni mambo na sidhani kama ni Wajaka because unajua study iko na Wajaka wengi. Unaona?
Sasa
So huwezi sema ni Wajaka sababu study ilikuwa na like kulikuwa na Wajaka wengine wengi sana kwa study.
aya, ase walikuwa organized kulingana na wewe. Si walikuwa organized ase ama ilikuwa tu juu Salasya anasema hiyo mbogi haikuwa organized. Juu ya kicheki ilikuwa ni wase kama 15, 10 wenye wanasonga tu na yeye.
Hiyo mbogi wacha niseme kuna time nilikuwa na cheki Mwafa na analyze na akasema kuna manini zilileak WhatsApp messages kutoka kwa group ya Sakaja.
Aya, nilizicheki but sikuziamini, nilikuwa zile za ai.
Ulicheki? So ni kama ni organized maybe inaweza kuwa imetoka hizo ma area because you never know. Unajua pia Sakaja ni arifu ya Raila. Sijuzi wamefanya shughuli pamoja.
Juu hata we siku hizi wanashinda tu amemweka tu hapa hivi.
Na yeye unajua wako na mafuta ya kuharibu. So unajua ukiwa na mafuta, unajua siasa ni mafuta bro.
Mbaya.
Siasa ni mafuta. Uliza mtu yoyote, unajua si, politics ukiona jamaa anabonga mbaya kuhusu politician, mwambie tu wewe fanya hivi. Siku ya siasa hata usisimame. Bandika tu poster kwa ward yako na unyama.
Unyamaze.
Akwambie ni dongapi ametumia bro. Watu wanatoa mafuta hapa hivi nje. So ni politics bro.
Uanga mbaya. Sasa Salasya umesema atatoboa.
Atatoboa mbaya sana. But ulikuwa umeniambia kulikuwa na ngori ya Gaucho na Nuru Okanga.
Acha tumpe time. Ndio sana kushow sasa. Ukiangalia bunge la wananchi tukimalizia ngati hapa kwa tribalism ni kama ilikuja ika sambaratika pia, na mimi nashangaa ilisambaratikaje na okay, ilikuwa pia na wase wa community zote, si ndio? Juu ukiangalia wakati yenye baba aliingia kwa Ruto ile vizuri, Gaucho alienda na yeye.
Yeah.
Sasa Nuru Okanga nimechekia kwa zile za mimi hata niweke sasa yako ipande ingine, mimi hata niwekwe kisu hapa kwa shingo, ilikuwa ni jana.
Yeye pia ameingia kwa ukabila.
Sasa siwezi nikasupport William Ruto, hata Oscar Sudi akwenda rafiki yako zile za amechachisha pia Omoshwana hawa na yeye pia ako hii side ingine. So sasa hii side ya Nuru Okanga, so ako zile za sasa hiyo mbuki iko zile za mazee.
Said gani?
Sasa kina Omosho ako zile za ule jamani, kama unajua alikuwa anakulanga ngori wote hapo hivyo bunge la wananchi.
Walikuwa wanakula ngori wote na unajua hizo mambo za bunge la wananchi buda, usitegemee mtu hapo. Hapo mtu anaweza jengwa mafuta na ingia kona mbaya. Hata huo Nuru Okanga unaweza pata Kalonzo amekuja tu amemjenga. Amwambia fanya hivi, bunge la wananchi, si unaongeaga bure? Nikikupatia 5,000 kila saa ukiongea unitaje? Useme Kalonzo tosha.
Kalonzo tosha.
Unataka kuniambia atakata? Huyu jamaa atachukua hiyo mafuta mbaya.
Mbaya. Anaorganize hizo shughuli kila siku.
Anasema hizo vitu zake zote alafu anamalizia na Kalonzo wewe pia ujipa.
Yaani inapigwa wewe huoni kama ni mboka before you realize ni mboka uko zile za na Kalonzo usipende watermelon. Unashangaa amemwambia nini?
Unasema wewe Kalonzo jipange. Watu wako nyuma yako, wewe ndio umekataa kujipa. So ikikuwa repeated a couple of times, so watu watakuwa nyuma ya.
Wase watakuwa lakini sasa Kalonzo atakuwa shasonga.
Mimi naona hawa jamaa wanakuwaga mboka. Juu kama Gaucho alijengwa na akawatoka,
Wallahi. But acha nikuulize wewe, ukiangalia vizuri, unajua pia ukikuanga mboka ni vizuri ukae kama mtu mwenye akombo.
Akomboka. Ukiangalia kama akina Khaligraph vile unakumbuka Khaligraph kitambo vile alikuwa amechapa wewe.
Yeah.
Lakini sasa ndiye ako chapa. Okay. Wacheki. So ukiangalia Khaligraph kitambo vile alikuwa amechapa, lakini na siku hizi kwa zile za huyu msee alipatanga pesa at some point.
Alipata pesa akaoga.
So ukiangalia kama Gaucho pia kuna vile Gaucho siku hizi amejipaka mafuta wewe.
Ah, siku hizi ameoga, hata nilikuwa nacheki hiyo live yake. By the way, hata ako na live ingine leo. Ni leo?
Gaucho hata niko sure akibonga samaki ilikuwa tu hapa kwa meza kwa zile za na mimi nasema Salasi awache bangi.
Wacha kumchomea mzee.
Tunabonga tu. Lakini yeye ameoga unacheki. Like
Siku hizi naona mpaka anapiga ni mama kali ama ni manini nini, naona anaenda live anasema maisha ikisasika.
NACS unakumbuka Ethiopia?
Maisha ikisasika.
Sasa akina Omosh hawayuko mboka juu sasa hawa anashindwa kupangika. Leo cheki Omosh wameparara mazina shangaa.
Niko sure kina Omosh wanaona hizo video jamaa akiona hizo makali wanakula moto mbaya.
Sahi hata Gaucho ako one bedroom kichunguza vizuri ashatoka Jacaranda bana.
Kuna time niliona video fulani ikianalyziwa hapo hivi.
Nikuje nipigwe jua haiwezi. Noma noma noma. Gaucho ameoga ama jamaa sasa kwa zile za kuoga.
Ay, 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 ay. Mimi naona wanakuwa gamboka. Juu mimi naona mimi nikakuwa mwanasiasa, mimi nakutoa ule Omosh.
Mimi hawa wameparara. Unajua sasa mimi nasema.
Naomba ni aje. Mzee, haina haja uingie wera.
Sasa unachiki vile labda.
Haina haja uingie mboka mimi. So jana najipanga naona nataka kusimama governor na hii. Mwambia kila saa ukinitaja kujia 2000.
Kalonzo Tosa.
Wewe fanya hivi, ukinitaja nitumie hiyo video. Nionyeshe mheshimiwa ndio nimekutaja. 2000 kwa simu.
Pa.
Buda wataimba jina yako.
Unasikia kila mtu na sasa yeye kwa hiyo dhao mbili anakuja anawapiga kachwani kachwani kachwani. So kila mtu akibonga na Kalonzo ukae vizuri.
Kachwani. Bas. Alafu utapata baka ama jamaa wengine wanamuuliza, "Eh, Omosh unatoaga wapi mafuta?" Naambia, "Si ni Kalonzo." Au majamaa pia wanaanza kuimba jina.
Unataka kusema ati sasa ati akina Omosh wameparara tu. Juu mimi saa concern yangu ni kuparara.
Eh?
Akina Omosh wanakaa mbaya.
Ah, unajua kuparara ni sawa, bado hawajajipanga.
Anakaa mbaya.
Mi huyu Gaucho, wacha niseme the only thing si like na Gaucho ni hiyo tribalism.
Kwa hiyo Gaucho amejipanga. Na yake sasa ni ile ya ndani.
Lakini every other thing about yeye mi naona iko because utakuwaje unaongelelea kuhusu politics na ubenefit from politicians?
Si yako fiti lakini sasa tribalism ndio.
Unajua it doesn't make sense because naweza enda pale niseme, "Hey, Ruto wewe ni mjinga," and then kuna Ruto die hard anipige animade.
So yana benefit.
Unajua you never know with politics. So yeye aliona wale majamaa wanaweza mjenga. Unaona, na akaona
Hawa kasleki. Mbona hawa inaweza kwa kuulizwa ama juu sasa hawajakatiwa.
zi labda alijituma. Unajua hii life pia ni kujituma.
Lazima pia uji. Lakini yeye pia alikuwa amejipackage.
Juu hata ile ya Ethiopia si niliona alikuwa.
Yes, alikuwa mpaka na beret kwa hiyo mbogi yote. Hakuna mwingine alikuwa
Alikuwa mpaka na uniform fulani. So yeye mi naweza sema politically ako more enlightened than akina Omo. Akina Omo ni kama wanaipiga tu ni kama maoni.
Kwani Nuru Okanga ni mtu wa class? Si hata juzi ndio sijui amefanya KCPE ama ni aje.
Sasa nakwambia hao jua hawajainua area.
Gaucho amesoma kweli pia.
Gaucho hajasoma lakini kila mtu na ujanja yake because mi naona kama akina majamaa ODM ama wale majamaa wenye ako align nao wanamjenga.
Lakini mjanja.
Mi sioni ikiwa mbaya.
Hakuna ngori. Sasa ngori sana unajua ni vile anakacheza.
Because sasa unajua hapo mi naweza enda sasa niropoke. Unajua mi for example sasa mtu kama Kaluma sasa anijenge. Mi naweza enda niropoko nasema nani ako na shida?
Lakini sasa
Ngoja upate microphone bana, Kaluma ndio kiongozi unajua.
acha nikuulize wewe pia, eh? Mbona umecompare Gaucho na Kaluma? Ongea, sema tu vile unataka kusema. Wewe unaangalia Gaucho na Kaluma kwa nini? Ni kama
Ah, zi, unajua ni watu wanaweza work pamoja, wanaweza work pamoja.
for example, acha nikupe example lingine.
Wanaweza. Ay, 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 eh.
Unaweza Edwin Sifuna na Karen Nyamu. Si umeona hata hiyo sentence hata inashindwa kuisha.
Hii inashindwa kuisha. Au.
Lakini sasa unaona ya Gaucho na okay na Kaluma ni sema vile unataka kusema.
Ah, Gaucho na Kaluma wanapelekana. But anyway Buda, kuna risto ingine pia ilikuwa hapa hivi ilitokea juzi. Bado tu ya hiyo story ya Magungun, unajua huyu jamaa mwenye wanga anafanyia Ruto wera. Anamfanyia kazi gani? Hussein Mohamed.
Hussein Mohamed ni msetu wake wa kubonga, tuseme mtu wa mdomo.
Ni mtu wa kuongea ongea. Unacheki hata watu wajui kazi yake ni ga. So alikuwa na bodyguard wake alifanya ngori fulani.
Anaitwa Yusuf Mohamed.
Alichapa, anaitwa Yusuf Mohamed. Alikanga mjamaa jo akamaliza jo. Hizi maeria za hapa Kawangware, Amboseli area.
Nasikia ni Amboseli kwa Mungai, ni mbali kutoka hapa.
Si mbali sana. Alikanga jamaa akammaliza. Mimi niliona hiyo story by the way, watu walikuwa wameongea. Nasema jamaa anafanya nini na mabodyguard? Unajua? Unafanya nini? Wewe kazi yako ni kuongea baba.
Si mimi nilikuwa kuchapia msee anahitaji tu kuwa na mask.
Kazi yako ni Huh?
Mask imetosha hiyo shughuli. Juu nikuulize, mtu mwenye kazi yake ni kubonga tu stories za gava. Like sasa mimi niko zile za nane.
Yes, ni kutweet tu ama.
Si ndio hata nakuchapia. Atuassume hata ni kubonga, si hata mambo na kutweet. Si kuna matime zingine labda ana making ma statement, anakuja anabonga. So niko zile za huyu mtu hata tuseme mtu anataka kumfanya mbaya. Hakuna mtu anataka kumfanya mbaya hati ile ya kupita na yeye, unacheki?
Au ni wale unajua kuna majamaa upataga ka madaraka kadogo.
Anaitisha nini?
Kiburi inapanda. Kiburi inapanda. Mimi naongea kama mtu mwenye ako na experience. Kuna jamaa fulani alikuwa ametukombolesha keja. Lakini design alikuwa anakalia mamjamani kawa wako chuo. Hiyo keja hata haikuwaga na watu.
Sasa
Juu ni wale maagent alikuwa na kikaa so. Unajua majamaa utembeaga na bunch ingine big ya key ndio mjue ndio wakufungua kila mahali ma store wapi.
Kila mahali gate
So vile alianza kuleta upuzi ya kufunga funga gate, ai, watu wakamwambia wewe buda, kwani tuko shule?
Sasa si hata nimecheki.
Mimi nikikuja saa 8 usiku siwezi kupigia simu ati unifungue. Hii ni Nairobi.
Nipe funguo.
Hii ni Nairobi, unaniambia nikupigie simu ya kazi?
Nimecheki story fulani ilikuwa ina happen mtaa fulani. Sijui ni hapa tu Kanairo. Kuna so cheki kwanza vile kuna nyesha nyesha mara kunyeshi, so unajua huko hivyo place kama Mathare nini matope unacheki. So unapata kuna madam fulani mwenye amefurusha tenant wake, so ako zile za ameokota vitu zake ameenda ametupanisha huko hivyo kwa sewage nini. Ako zile za nini wewe toka hapa nimekuambia usikii lipa. Kwa zile za mazee amemvuruga. Sasa nashangaa hii madaraka kidogo mazee unapata. Uko zile za ni nini nakusumbua? Juu sasa unacheki huyu mbazenga wake sasa huyu Yusuf atatu achane na Hussein kwanza.
Yes.
Usikii sasa huyu Yusuf sasa hata ile kitu ilinishtua na yeye ni huyu jamaa hata mwenye alipiga hiyo shughuli alienda stage Muthangari. Usikii alienda kuripoti aje?
Oh, oh huyu karao.
Alienda kuripoti ati mimi ndio nilifanywa mbaya nikitoka job, niliatakiwa na wasi. Yani alienda akacheza victim. Nilitoka job nikashuka nduthi.
Na ilikuwa ni pool, si ndio?
Ilikuwa ni shughuli ya pool. Sasa
Huyo basi huyo ni jamaa ako very very emotionally weak.
story ya pool si of course ni maganji.
Sorry ya pool of course ni maganji na kuchongolewa.
Ama ego au kuchongolea.
We unajua usiaje fanya mambo, usiaje enda area kama hizo, kama nini, we ni mtu wa kukasirika haraka haraka. Pool tumecheza baba, unakuliwanga na unatukanwa.
Basi unasikia sasa
Unakuliwanga bro, unakuliwanga. For example, bebes kama ya bar wanachezanga beer game. Beer game inakuanga kama dharau because unajua nikikukula na kunywa bia.
Oh. Anakunywa pesa yako.
So unapataga jamaa ako na poko. Mwambia kunywa, unafikiri ni pesa yangu na unakuja.
Ya. Zile.
So wewe unaenda ukikula mo. Juu ukiangalia ule poko wako pale ni bia zako tu anaku. And then huyu jamaa si ati anaficha. Ni kitu mimi nishafanya mpaka kwa mabaesa. Inakuwaga ni common sana na kama ni do is even worse. Because sama jamaa anaanza kuambia ingia ingia mshwari. Ama uweke Q-stick chini.
Toe mshwari.
Weka Q-stick chini kama huna pesa.
Na sasa hutaki kuacha. Sasa devi yako ako pale unashangaa.
No, utaikuacha. Juu unajua umekuliwa. Gambling too safe. Ni hii ya kubet kwa simu futa.
Oh, hii ya simu.
Yenye hakuna mtu anakujibu.
Kwanza jana nimesikia mbaya aje.
Hiyo ukikuliwa ni wewe tu. Hakuna mtu unajua hakuna mtu anakuchekelea ukikuli.
Sasa mi jana mpaka nimejichekelea. Jana nimeingia betting site fulani na kambao. Si 20K, mbao 20.
20 bob, eh?
Mimi nikaingia pale hivyo.
Siku hizi wanakubali mbao bro.
Hadi 5 zote.
Oh, siku hizi wanakubali.
Soja mimi sitakangi kubet.
Siku hizi betting za siku hizi zimesota ni eh?
Ndio sana kushow. Mimi sasa mimi na bettingi. Okay, mimi kwanza nikibet najua nita lose.
Eh.
Sasa mimi hata si hata sijiamini, like ushasikianga test and prove inakuangaje?
Haujiamini? Haujiamini? Mm. Mm. Eh. Eh. Eh.
Test imepimwa yani. Yani ndio sasa.
Imepimwa, tested and proven. Bas.
So mimi najuanga nikibet lazima itaenda.
Eh.
So hata akili yangu inakuanga zile, ndio maana sasa sitakangi kubet pesa itanipia stress.
Eh. Mm.
Nikianza kubet so niko zile za na reload kila kitu bwana.
Eh?
Sasa mimi betting mbao in a very long time. Sasa wewe mbet responsibly.
Eh. Eh.
Sababu jana nimeingia nimewekelea mbao yangu mazee pale kwa ka league.
Eh. Eh. Ilikuwa ni ligi ya UK.
Mazee.
Mm. Mm.
Zi Kenya tu hizi. UK London sasa, but site ya Kenya.
Eh, ningeshindwa unajiaminiaje unaekelea Kenya bro.
Za Kenya zingine nishaikeleanga, lakini sasa si mimi nakushow si niingiza mimi ndio sijuangi na betting nini.
Eh. Eh.
Nimeingia nimeweka goal goal.
Mm.
Ya kwanza pa, ya pili pa, ya tatu pa.
Mm. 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 Mm.
Kulingana mimi zimeingiana.
Eh.
Matokeo wa.
Eh. Eh.
Ananiambia cancel cancel cancel. Mimi nashangaa kwani niliekelea nini hizi?
Eh. Eh.
Ni hasa wewe ni gambo lama ni aje bwana.
Eh.
Basi wacha kama hiyo unajichekelea lakini uko solo.
Yeah.
Hakuna msibinya kwa zile za amekucheki, hakuna msi amekuchomea nini.
Mm. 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 Mm.
Baada hizi games sasa wanafaa kucheza tu kujibamba.
Hizi zingine za kite kama a game of cards, huu unachezanga kadi?
Basi unajua pia noma ni poka.
Poka nini hata za kupatanisha.
Mimi cheza poka.
Hiyo pia inakuanga riski sana kama wewe ni mtu wa hasira. Because hiyo pia mtu hukuliwa, unachekelewa, unatukanwa, unaambiwa enda uchukue ile umeacha ya mboga kwa nyumba.
Zile mbaya mbaya. Sasa msee anatoka hapo na machungu. Ile ana wale wasa wanapatana na dogi kwa barabara na pa. Sasa kama mtu amekuja na fujo, ni nini usiniongeleshe?
Ndio maana makarau wanga wamekata hiyo game. Mchezo wa karate umekataliwa sababu kuna jamaa Yaani aminingi umemkula. Nakwambia nirudishie pesa yangu. Unamwambia nikurudishie namna gani?
Sasa ishaenda.
Nimekukula kwa karata. Hata ingine pata potea.
Kwanza sasa mimi hata si mara moja,
Kuna majamaa ungoa anasema nirudishie, naambiwa wewe nikurudishie nini?
hata si mara moja nimeona watu wakipigana hapo hivyo kwa puli yetu.
Eh. Eh.
Niko zile za pa pa pa.
Eh.
Na sio wanapanguzana na ni serious, tunashangaa. Ni game, hata si do mingi so chwani.
Eh, wanapa si ati ni doni na kugonga uchungu.
Ni uchungu.
Ni vile yani unakuliwa yani unakuliwa na uchungu.
Auamini.
Unaona unakuliwa ukienjoy, ah, jamaa leo amekuliwa.
Kwanza iko ulianza wendi uko zile za mdomo yuko.
Eh, majamaa wanaanza, jamaa hata amenilipia rent. Yaani ukianza kusikia hizo story na labda hujalipa hata rent wewe mwenyewe. Unakula moto. But tukiingia story nyingine, Moses Kuria unaniambia amechotwa. Hii story wewe ndio umenichapia but sijaiona vizuri.
I think Moses Kuria.
I think niliona na Cyprian Nyakundi.
Oh, alikuwa amechapa?
Ah, ni ndio niliona. Hapana, hapana, hapana. Niliona kwa TikTok. Niliona kwa manews za Wasapere. Unajua? Yeye pia ni mtu wa Ruto, so news za Wasapere. Yeye any unfortunate inakuwa ni news kwa Wasapere.
Huyu Bazenga, Moses Kuria, I think anaweza kuwa anachotwa juu ako maji.
Eh? Mm. Mm.
Juu sasa bana Moses Kuria ako zile za ako na mabuilding mbili.
Ai, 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 ai. Eh? Ma apartment, nilisikia ma apartment eh?
Kuna moja 5 story building, moja iko Juja, ingine iko Ruaka.
Mm. Mm. Ah.
Sasa inasemekana hizo building zinafaa kuchukuliwa na ma-auctioneers.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini sasa ndio ujue story iko hapo.
Eh.
Kuna kampuni fulani inaitangwa Invest Africa.
Mhm.
Sasa Invest Africa yuko anga kampuni yenye Bazenga au kwa zile za hii kampuni iko angi yangu.
Mm. Ah.
Jua tunachekingia mabazenga na kuregister hizi mastaff na huko nini Dubai.
Ya, huko majuu ya.
Juu Kenya unaweza kuwa zile za rada hii ni
Ah, unaweza nyang'anywa. Mm.
Sasa Bazenga akienda kuregister huko si ameishingi kuiruka.
Mm.
Unacheki saa postal code ya hizi keja mbili. Na hii Invest Africa hii kampuni yenye anasema si yake.
Mm.
Usikisani the same.
Ni the same. So mpatikana live live.
Sasa yako live live, lakini sasa unajua yeye penye yako ni place amejificha kwa hapo kwa amri jeshi.
Ah. Ah.
Sasa unajua yeye
Ah, hizi hayuko kwa amri jeshi.
ayuko.
Ule anataka kujionea siku mrefu.
Wallahi wanamsumbua.
Eh, huyu alitumiwa kama duster na atajionea siku mrefu kabisa.
Moses anataka kuria.
Usisahau kuna ministry alikuwa, I think ni ya trade, na kulikuwa na scandal inaitwa edible oil. Sijui kama unakumbuka.
Nilicheki hiyo edible oil, mabilioni.
Eh, na hizo ndio vitu zinalipukanga siku za campaign. Eh, so we kama ukiorezo unataka kumalizana na huyu jamaa ndio ikilipuka. Useme huyu jamaa hata alifungwa. Wanasema mambo gani? Eh, Moses Kuria hata alichotwa mwenyewe.
Yule jamaa nilishamfuta.
Eh, nilimfuta manyumba yake amechotwa nini. And then usisahau bado ni tribe bado. Moses Kuria ni Msapere, Ruto amejam na Wasapere. Ruto anajua Wasapere hawatamchagua. Unajua shida ya Wasapere hawafichi.
Wameonyesha.
Wanaisema tu live, wewe hatukuchagui.
Na huyu jamaa hii wiki ndiye anafaa kuingia Mount Kenya.
Afadhali niuliwe. Eh, anafaa kuingia hizo maeria.
Lini? Si leo already tuko Tuesday.
Eh, hapana, si buda si nini ma NIS lazima wamwambie mzee. Huwezi ingia hivi hivi. Unajua lazima apitie gedho. Huwezi kosa kusimama gedho.
Amepostpone. Sasa Githu, kama kuna place niliona watu wakicomment zile za William Ruto, when you come don't pass us in Karatina, we are waiting for you. Sasa je, ukishaanza kuona hizo hata wewe unashangaa zile za ai, hawa mbona wananiita hivi?
Eh,
Ati please come, we are waiting for you.
bro huko ni kubaya. Mimi siwezi muadvise aende hiyo area.
Sasa sasa huyu advice aende huko na nini yake inasema anafaa aende huko.
Huko ni
Si ana
yani mimi ningekuwa advice wake ningemwambia chorea.
unacheki huko Madhira.
Unajua ni kama kuforce issues, ni kama dem mwenye hakutaki. And then unajua vile hapo kunaendaga hata kuhatubu.
Sasa unajua dem anaweza kuwa hakutaki, lakini ujitume mpaka hapo kaende kachanganyikiwe.
Ai, hakuna kitu kama hiyo.
Walai. Wewe hujaionanga walai.
Ai, dem kama hakudai hakudai mzee. Dem mwenye anakudai hata kusumbua.
Labda
Eh, so Wasapere hawadai. Unaona?
Sasa unacheki huko Madhira kwenye unasema asiende, anafaa kwenda kulaunch barabara I think ya 28 kilometers hivi.
Eh? Eh. Mm.
So unacheki lazima atafika.
Eh.
Sasa akifika huko niko zile za atakuwa zile za yule mtu ya hapa nilimpatia kazi akashi, atakuwa zile za
Eh. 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 Hapana, hawezi bonga hivyo. Eh, hapana, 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 hawezi bonga, hawezi chongoa Gachagua hiyo area. Sidhani kama atachongoa Gachagua, but mi maoni yangu ni hiyo ni a waste of resources. Unajua hiyo ni state resources.
So wewe unasema asikuje? Wacha akuje.
Unajua shida ni hii, ya wanatumia state resources. Yaani ni pesa ya umma.
Sasa tunacheki hiyo do already iko.
So pesa ya umma mbona waste kwenda mahali penye watu hawakudai? Hiyo sasa ndio shida. Aende tu mahali watu wanamdai. Unaona? Aende huko ma area za Western, huko unajua anaweza jenga watu watokee.
Na ukiangalia ni Mount Kenya, ni Mount Kenya yote mtaki ama ni ka section tu juu pia Gachagua ako na watu
Ai, buda Wasapere juu wataki hiyo story mzee.
wamejam.
Eh, wanaweza kuwa wengine wataki Gachagua lakini wote hawataki Ruto. Hapo hapo naye wanaelewana.
Common.
Hapo naye wanaelewana. Wasapere, unajua Wasapere ni Wasapere unajua ni watu very proud, bro.
Hapo sasa ndio pale watu wameshikana tuchape enemy mmoja.
Very very proud. So huyu jamaa manze alifanya wakakaa mamwere mpaka wakaanza kuitwa Tugege.
Acha kwa tugege vile ni mbaya mazee.
Buda, unajua hiyo jina juu walikuwa wanasema usiniite namna hiyo.
Tugege yenyewe ni nini?
Yaani walikuwa sini zuzu.
Oh,
Hiyo sini unajua wale mazuzu anga.
Ngori.
Wame zile mate zina
Zinatetema. Unashangaa rada.
so majamaa walikuwa wanawaita hivyo because ni kama mazombi wa kuvote. Unacheki. So hiyo kitu iliwauma mzee, iliwauma.
Lakini huyo jamaa hapana. Hawezi tu blame. Hawezi wa blame.
Eh?
Ah, huyo jamaa alipiga kipindi wewe.
Azi zi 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 zi.
Alipiga kipindi.
Hata kama ni kipindi.
Wewe ushaionanga movie?
Unajua majamaa wengine wanasema hivi, sisi tuliwawarn, tukawaambia huyu jamaa ni mbaya.
Acha nikuulize, acha nikuulize. Unacheki? Woshe kwangu na watch movie, uko zile za unajua hii kitu ni movie.
Eh? Eh. Eh.
Lakini sasa umeiwatch mpaka unaanza kutafuta kama umeandikiwa based on a true story.
Mm. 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 Mm.
Ushachingi kama vile tukiwa wa junior, ulikuwa unauchingi Afro cinema mpaka uko zile za hapana, wamemuua ya ukweli.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Mpaka zile unasikianga tu mamokoro wengine walikuwa wanaombeanga au mastero, tukiomba tukienda part 2 ni zile za mambo iko fiti.
Wamemua ukweli. Mm. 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 Mm.
So mimi niko zile za huyo jamaa alichapanisha kipindi ile.
Alipiga kipindi pale kwa Wasapere.
Huyo jamaa unajua alikuwa analia kila weekend. Mimi hata nishangaa siku hizi machozi ilienda wapi. Sasa yeye ndiye anatulilisha. Je, kwa zile za, lazima tu mtu alie, eh? Usikianga
Kwanza kuna video ingine mpaka wife waga amemshikilia akilia.
it will end in tears. Kila mahali bwana.
Kwetu manzi imeend in tears jo.
Wasi wanalia.
Na unajua sasa Wasapere is the fact that bado hawakuficha wanampenda. Si unajua mpaka kulikuwa na mangoma hizo tu, oh, kila tene.
Mbaya mbaya.
Sasa
Ati hatukulangi barabara.
majamaa wana nini, and then tena wanakumbushwa Uhunye. Wanaambua mpaka ule jamaa wenyu aliwaona.
Unyesi ametokea juzi ama ndio jana? Juzi church.
Ametokea.
Alikuwa zile za ati anasema
Ametokea, ilikuwa ni Meru.
ilikuwanga nini consecration ya boys wake.
Ilikuwa ni Meru, ya.
Alikuwa anasema ati zile za yeye anaomba sana sisi wa Kenya hata apart from kuombea nchi, tuombee wanasiasa. Sasa unajua hapo wanaongea tu mbaya.
Si anabonga tu mbaya juu ya Ruto.
Juu wanadhani ni rahisi, lakini ukiingia pale unasikia ni mzito.
Lakini mi Uhunye siwezi mtrust. Mi wacha niseme tu ukweli. Mi Uhunye sijawahi mtrust.
Mi Uhunye nilishuka.
Yeye huchezaga siasa za utoi mbaya. Mi siasa zake hazijai ni bamba.
Si za utoi. Uhunye ni cool kid. Ni cool kid.
Yeye na cool kid akule retirement yake vizuri. Yeye akule tu retirement yake vizuri, aachie majamaa.
Kwani ye
Unajua ukisha retire mzee, either sasa ukue coach, ni kama footballer. Sasa Cristiano akiacha kucheza ball, atashinda akienda kuambia majamaa kwa uwanja vile wanafaa kucheza. Si unaona hata wenyewe watamwambia wewe si ulisha retire, wewe acha.
Sasa unajua si atakuwa anatokeanga tu nini ile kupatiana ma review review.
Akuwe sasa coach, si ndio?
Ma review review.
Basi Uhunye basi akuwe na chama yake. Watu wajue ni chama ya Eh?
Kwani Unyesi ako na Jubilee? Kwani si ako na Jubilee?
Si anakuwa anacheza chini ya maji. Atokeagi design ya Raila kama Kidiki ODM. Unacheki Raila anakuwa mpaka hizo manini zake mpaka amedunga manini.
Sasa unajua Rao na Uhunye ni kama una compare usiku na mchana. Okay, si hivyo, si hivyo, Rapture. Rapture sio hivyo.
Oh, si weupe na weusi.
Si hivyo, like nasema huyu mmoja, huyu Rao anataka kuingia rais.
Yeah.
Huyu mwingine ashapita.
Ashapita urais.
So games zenye wanacheza ni games sasa Uhunye ndio nakushow yeye games zake ni zile unajua Rao ako kwa uwanja kila siku.
But Uhunye achezi basi vile inafaa kuchezwa. Because unajua ukisha retire hufai kuwasaidia yote.
Sasa Uhunye ako hii side ingine. Uhunye yuko side yoyote.
Ukisha retire hufai kuwasaidia yote.
Uhunye yuko side yoyote.
Sasa hiyo kubonga si alikuwa anabonga mbaya kuhusu Ruto ati wale wanafikiria ni rahisi.
Si ni sisi ndio tuna Wewe hebu kwa hiyo
Wacha sasa waingie hapo wajue hiyo si anachongwa tu Ruto, si unajua tu.
sasa unajua yeye anajiteteaje? Hebu hiyo speech nionyesha mahali nilimtaja.
Eh? Yeye anatubebaje kama mafala? Wewe Uhuru usitubebe hiyo design bana.
But
Wewe kula retirement yako polepole. In fact tunalipa retirement package. Unajua ndio uchungu. Tunalipa retirement.
uende upumzike na wewe uko kazi.
Tumelipa uende Ishaweri na wewe unaanza kuenda kwa kanisa.
Sasa huyo jamaa kibonga alikuwa anasema ati hivyo vile anasema story ya retirement, alikuwa zile za sasa mimi kazi yangu ni kuenda kukaa kwa retirement kusikia vizuri.
Eh? Mm. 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 Mm.
Na sasa unajua vile alikuwa anamaanisha. So mimi hata nikicheki hiyo video ilikuwa zile za fellow Kenyans, you know.
Mm. Mm.
Speech ilikuwa noma, big up Uhunye.
Ai, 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 ai. Kuna story ulikuwa unaniambia M-Pesa. Hebu nieleze hiyo story. Ya mchua kuna watu wanafaa karada.
Sasa kuna story ya M-Pesa.
By the way ni story ya crime so ukae rada kama
Kuna story nimecheki M-Pesa ilichapishwa jana na wase wa NTV.
Mm. Eh.
Hadi mimi nimeipiga leo. Walikuwa wanasemaje?
Mm.
Unacheki hii ni M-Pesa, like the company sasa.
Mm. Mhm.
Alafu hapa ni ama agent wanakuanga tao.
Mm.
Sasa hati hapa katikati kuna ma intermediaries, sijui sub agent, agent sub agent, sijui float administrator, sijui nini nini.
Mm. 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 Mm.
Okay, watu wa M-Pesa wanarada hii story ama pia watu wa sio M-Pesa wanaelewa kitu tunasema, unacheki.
Mm. Mm.
Basi sasa mimi argument yangu ilikuwa zile za sasa kuna watu sasa wenye wana complain hadi wenye wako tao.
Mm.
Nilicheki sina kushow story ilichapishwa.
Mm.
Wanasema ati hiyo kadi fulani kaitwa Kendi ati au kuna mtu wako hapa katikati anaitwa Maina amekuanga akiwatoka Ngamadoa na withdraw.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mi argument yangu ilikuwa zile za kwani
Sasa ana withdraw zikiwa bado ni mafloat ama nini?
sasa ikiwa float.
Mm. Sasa float inakuwa ni do tu juu ya hewa ama?
Sasa ukienda kwa M-Pesa ulize msee kama anaweza kuwekea do ama kutoa, akwambia hana float, anamaanisha hiyo do iko kwa nini, like hana kwa simu.
Mm. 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 Oh. Mzee, mi hapo hivyo wacha niseme wacha nikae rada. Juu mi mayemchua jo. Mi nimenyoroshwa mara kadhaa. Mm.
Bas, okay, sasa acha nikukuulizanga pia tukiendanga kwa story ingine.
Mm. Mm. Eh.
Wewe ukiangalia from Safaricom na huyu mtu wa agent wa withdraw, kunafaa kuwe na wase hapa katikati ama Safaricom inafaa kuwe na deal na wase direct?
Mm. Mm. Mm.
Juu wase sasa ndio wanawatoka.
I think inafaa kuwa direct, lakini walipeana hiyo design ndio M-Pesa isambae kabisa. Unajua ukipeana hiyo design, wakomboka kila ka M-Pesa kakifunguliwa wakombo.
So hawa wako tu mboka, angalia vitu zingine. Juu wase hata walienda stage wanaanza kuambiwa ati wanahitaji kukuwa na statement ya kutoka kwa huyu mwenye ako hapa katikati.
Mm. Mm.
Na sasa wewe unaweza peana statement uende ukajiseti.
Mm. Ai, zi, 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 zi. I don't know vile Safaricom wana operate, but unaweza tuambia hapo kwa ma comment by the way vile wana tuchanue hiyo part.
Watuchanue hiyo part, si ndio?
But kwa the next story buda, kulikuwa na story Kisii bana, kuna dem manzee jo alikuwa ananyoroshwa, alikuwa ameenda mazishi ya ex husband. Mm. So mwacha mila ni mtumwa.
Mwachamila, unasikianga Mwachamila ni mtumwa. Huyo walimnyorosha.
Manzee nikaona kuna majamaa, I think ni family members, ni majamaa watatu na wamesha kuwa arrested. Walikuwa wanamuona wao sababu hajatupa mchanga kwa kaburi, sababu unajua bibi ndio wa kwanza. Wacha niseme ni mama. Hii kama na hapa mnaweza mkatuchanua vizuri wale watu mnafanyanga, watu wa mnafanyanga ma MC, kuna ma MC wa mazishi.
Ako tu hapo. Hapo ni watu wa Nyamira.
Inafaa kuwa mama mzazi. Anaitangwa, mama mzazi akuje, ashikiliwe, ashikiliwe, atupe mchanga. Anashika anatupa baba ya, and then inakuja mandugu, and then sasa bibi pia anakuanga hapo.
Family.
So I think yeye aling'oa. And then waka
Okay, ile kitu tulikuwa tunaongelea kwa ile story ya Naivasha, ile vile ule boy alidunda. Si hata hapo tu wasee walikuwa wana watch tu like hakuna kitu wanadu. Si ulichekia video yako like wase tu wako hapa mpaka saa wengine wanamsaidia kumpiga.
Wanamsaidia kumvunja. Na unajua mimi hata si mambo na hata vita. Reason ya kumpiga ndio hata i make sense.
Mila na desturi.
Reason ya kumpiga ati ni mila na desturi.
Na mila potovu.
Ati akitupa pale sasa ameshikanisha. Sasa ameshikana na marehemu because marehemu ako na watoto wengine na wanawake wengine.
Wengine.
Sasa huyu ndiye atakuwa sasa ni kama watoto wake wanakubali. Hizo ni utoi gani budo kutupa mchanga kwa sanduku na watoi kushikana huku hivi juu inapatania wapi? Unajua?
Hawa si Wanyamira wako wana kid na yeye. Lakini sasa unacheki ukiangalia vizuri, hebu nikuulize. Unajua nikicheki hiyo story nilikuwa naona ati kuna sijui 1 Timothy chapter 5 verse 11.
Oh, kuliko mpaka na Bible.
Ni ngori na kushow. Inasema ati huyo madam kitu ilikuwa inafanya arushi nini? Arushi mchanga ni kwa sababu kulingana na mila akirusha atakuwa amejiportray kama widow. Wacheki na sasa akiwa widow sijui ni ngumu yeye kwenda kumove on regardless ya age yake.
Oh.
Unanipata?
Kuna mpaka mambo ya Bible.
Ni ngori, ni ngori.
Kwa hivyo sasa pia si tukaerada. Si pia tukiondokea mamanzi wetu walazimishwa watupe mchanga ndio watu wajue ni mawido.
Lakini hao majamaa mazee wanampiga kuni na demu anataka kwenda. Sawa, tuendelee.
Ai, walikuwa wanampiga kuni mzee.
Wewe ulicheki vile alikuwa anamchapanisha mazee na hizo mamiti. Demu hataki kukuwa widow. So mimi niko zile demu anataka kwenda kuolewa tena ama rada.
Si bado ni ka sweet baby girl mtu wangu.
Bana, juu hata ingekuwa boy, si boy si tuseme boy, imagine boy akatae kurusha angepigwa.
Ai. Ai, boy haezi pigwa. Kwanza maboy hawanaga adabu. Wanarushaga na anaenda kuoana huku nje one time. Hata hataki kujua.
Hata mimi ndo nilikuwa nauliza huyu dem kwani angerusha tena aende kunini tena? Kwani huyu mwingine angegenya kulingana na mila?
Sasa bro, unajua mila na desturi inakuanga ni serious.
Ni serious.
Ni serious. Juu unaanza kuambiwa wewe ngoja utajionea. Ngoja utajionea. So anything ina happen kwa life yako, una assume ni hiyo. So unaanza kuwa na hiyo mentality. Manze nimelaaniwa, nimelaani. So unaenda hivyo mpaka unakaa msee amelaaniwa.
Si ni kama ile fulani ishe chikingia waganga ati vile uko roganga wase. Ati wako zile za ati ingia kinyuma nyuma nini wewe. Sasa umeenda kucomplain ati mtu wako si mfiti.
Bas.
Anakwambia shika hii kitu kwangu namwekeanga kwa chai kila saa 4. Unampikianga chai? Hapana. Shika hii unamwekeanga kwa chai kila saa 4. Sasa wewe mpoa wako ametoka kazi kila saa 4 unamchapanisha na chai. Sasa unaanza kuona zile mapenzi inaanza kuimprove. Sasa ukirudi kwa mganga next time kitita.
Anamwambia ulinisaidia sana. Kumbe sasa ni psychology.
Reverse psychology.
Wewe unacheza na mtu anajiita daktari.
Eh?
Daktari, uanga mbaya.
Wacha ni uganga, unajua mafans wangu wanajua hiyo ni kitu niko na experience nayo. Unajua by the way, nishaikuwa mganga, nishaikuwa of course, ndio ucheki 1 and 3.
Umerogwa ama ushaikuwa mganga? Experience gani?
Nimepigia wasee the full details buda.
Oh. Aha.
Mpaka vile tulikuwa tuna train mzee Kobe mzee. Mzee Kobe unaishika bro. Unajua mzee Kobe ni a very scary animal. Ukianza kuita njoo, ianze kutoa kichwa, mtu anaona hapa hivi kuna some powers.
Bas, kwanza na mbona nyinyi mnaambianga watu waingie na nyuma, mtu asiingie na mbele? Si ni vitisho tu, si ndio?
Hizo ni vitisho. Arifu yangu alikuwa mpaka na snake mzee.
Legit.
Snake legit ilikuwa inamtembelea hapa hivi. So unajua snake, unajua inafuataga vibrations. So ukianza kuvibrate inaanza ku
We ngoja nikuulize. Kwani waganga si wase wabaya, ni wase tu wakomboka?
Buda si ni kazi mzee, ni kazi kama kuuza nyanya buda.
We wacha bwana.
Buda ni kama kuuza nyanya.
Wewe unafanyanga nini Kanairo? Mimi ni daktari.
Mimi ni daktari. Daktari by the way, pole mu apologize kila saa. Poleni sana watu wa Kangemi.
So wewe noma sana.
Because lazima utoke area yako uende farthest, kama wewe utoke Kasa. Uende mpaka mahali kama Uthiru and then uweke hiyo mbao.
Lakini unajua
Mganga wa miti shamba, and then sawa uko na animals zako mbili tatu, uko na snake, uko na tortoise. And then hiyo snake unajua pia si ati inakaa kwa keja. Inapiga raundi hapa hata hapo kwa mlango, yani hauna majirani because wanasema kule jamaa anakuaga na nyoka. Unajua pia
Na wewe mwenyewe ukiwa kwa keja huu ni like so hizo guts zimeenda wapi?
Kuna snake zinakuwaga harmless.
Sasa ndio nasema
Huyu ni Arif mwenyewe, yeye alikuwa na hizo vako. Unaona? Alikuwa na hizo vako za manyo kutoka kitambo. So vile mboka ilianza kujipa ikakuwa sasa ni believable. Juu sasa ni mtu amejua kucheza na manyoka. Kuna majamaa wako ma collector wa ma snake baba.
Alikuwa zile lazima bizi yangu itanyoka.
Si unajua hata ukishika snake sasa ukienda museum utajengwa ama una garada.
Walai.
We shika pelekea serikali. Hiyo ni mali ya serikali. Hiyo ni mali ya serikali.
Unaweza pata mademu, unajua mademu wengine wanasemanga huyu ni nyoka. Hata mademu amepeleka na nini game park.
Ai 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 ai.
Ni ngori. Mimi sikuwa jua ni mboka.
Ai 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 ai, ni mboka. Unajua huyu jamaa anaitwa Boniface Mwangi. Si una time alipiga picha akiwa na manyoka kaa kadhaa. And then akapiga hiyo story vile alikuwa anaenda Baringo kutafuta hizo ma snake. Kuna watu wanga wanazibai. Mi personally nakumbuka kuna jamaa shai nini Juja Road.
Mimi sikio shughuli hapana.
Juja Road buda. Hii story ilikuwa gafani. Watu walishuka matri ikienda. Alikuwa na masnake kwa gunia. And then mmoja ikatoa head jo. And then watu wakaona gunia.
Nakwambia hapo mimi nikiweza kuwa hapo roho yangu inaweza skip mzee.
Mimi nakwambia dodo nani alianza jo. Unajua mkiwa ndani ya matri muone donda amedondoka.
But pia mtu mwenye anaweza enda na nini, anaweza enda na nyoka kwa nini, kwa madhiri. Hiyo si ni mtu mwenye ajali watu wengine.
Hakuwa anajali jo dere kabla asimamishe jo.
Lakini watu ni vichwa mbaya.
Watu walikuwa wameruka kaa wanne kabla dere ajue nini naendelee. Because alikuwa ameseti kwa kagunia amekafunga hapa hivi juu.
So tuseme
Na unajua kagunia ndio zinaweza breathe because kunini, but zina suffocate.
kama ile cheap ni how much?
Suffocate.
Cheap.
Sijui mimi hiyo mboka sitakudanganya.
Oh, hujui cha mabei.
Sijui sijui because hata huyo Arif.
Rapcha sawa ndio nyoka.
Wacha nikwambie mimi huyo Arif sikushughulika because mimi sipendi mambo ya manyoka. Sipendi hizo mambo na hizo lakini kamzee Kobe ningeweza kushikilia unaona. Juu kamzee Kobe akanaga mbaya mbaya. And then unajua kanaelewa tu. Ukiweza tu ka train kanatoa kichwa. Mzee utakafunga mbaya. Juu
Sasa ulikatoa wapi? Ulikatoa wapi?
Mzee Kobe ziko mingi sana. Mzee Kobe ziko mingi sana, hata ukitaka utapata. Mzee Kobe ziko kuaga. So kana kujaga kanajua ni mboka. Unajua pia
Unakatrini kanaelewa hapa tuko shughuli. Ikifika ni masaa ya shughuli ni?
kanajua na kakiweza kutoa kichwa through hizo hata kama sio wewe, huyu jamaa ata believe. Because inakuanga njoo, ulikuwa unasema namna gani?
Sasa hao ndio mababu.
Niambie ulikuwa unasema namna gani? And then kanaanza kutoa kichwa. So unajua Sio sauti tu ya Coast.
Na hiyo sauti ya mboka hiyo kutoka wapi? Hiyo sauti ya mboka.
Hiyo sauti ya
Hiyo na ilani tu ukitaka, hebu ipige ipige.
nakuona kutoka baharini, nakuona.
Alafu kwa zile za
Nakuona kutoka baharini njoo. And then kanaanza kutoa kichwa. Oh, unataka kuniambia uta believe.
niambie, niambie. Na hizo story, nyinyi mnajuangaje story legit? Unajuangaje story legit like
Mganga ni psychology. Uganga inakuwa ni psychology.
vile
So ukiingia, nikishakwambia uingie kinyuma, and then tayari unajua ukiingia, huyo jamaa wa snake ameacha snake.
ni gani yako ile kuwa ngori?
So snake iko harmless lakini iko hapo.
So hata wewe ukikuja kama mgeni akufanyie kitu.
So inakukaribia karibia lakini haiwezi ku yes, so tayari kuna ile element ya fear. Unajua fear inafanya mtu afunguke. So ukiwa katika hiyo state ya fear ndio sasa nakutrick. Sa for example kama wewe ni mama, naweza kuuliza mnaulizana nini na huyo mama? So that's why umekam.
Of course huwezi kosa mama mko na mangori.
Wewe ndio utaniambia bro, si mimi nitakwambia, wewe ndio utaniambia, lakini in reverse. Because you think I know but I don't know. So unaanza kunifungulia. Nakwambia nimemuona huyo mama, nimemuona. Nimemuona. Mnaulizana nini? So since wewe umekuja kwa mganga sababu ya mtu.
Lakini hiyo sauti ya mboka, juwezi pata mnini mpole. Unaweza pata mganga mpole?
Hauwezi pata mganga mpole.
Ni sauti ya mboka.
Hiyo ni sauti ya mboka.
Waganga na mapasta ni the same. Ndio maana wanaelewana. Huyu anakemea ya huyu.
Wote ni watu wana mama spirit huku. Mama nini mama mapasta who preach about waganga.
Na hao wengine sana wanachapanisha. Juana sio wanajua na fiti.
Huku unasikia pia nganga, si unasikia anasemanga kila saa mimi sio mganga.
Na unaweza pata mganga ameokoka.
Unasikia nganga anashinda akirudia. Of course.
Sunday ako church.
Of course.
Monday ni anaingia shughuli.
Sisi tulikuwa tuko mboka Monday to Saturday.
Wallahi, Sunday ni shughuli.
Sunday tuko veve mbaya.
Na wase walikuwa wanakuja. Na watu walikuwa wanakuja.
Wa madha jo.
So ulikuwa unawapataje?
Wa madha. Si wanakam, si hiyo nini? Wanakujaga tu. Si hizo poster. Wao tupiga simu wanakam. Uko wapi? Uko wapi daktari?
Haujipata hata mmoja mwenye ashai kugundua huyu jamaa huyu anata.
Sina kwambia mboka ilishasabu hizo story mzee. Umeenda reggae umepatana na customer.
Anashangaa ni hizi ni gani huku?
Buda mko mapanga leo unaona huu ni mteja. Unamwambia cheza chini, ni ile ni kazi.
Kwani nyi pia si ati ni mboka 24/7. Sasa, kama nyi mnaweza ingia jaba basi nyi huko zile ai. Customer, customer.
Kuna arifi yangu
Sasa mlikuwa mnalipishangaje? Ama depending na shida.
uganga inakuanga mostly inakuanga standard currency. Naweza kuambia nataka shilingi 14,400, shilingi 14 na peni 4. Enda uwekelee hapo mahali toto isiko. Unajua toto isiko hapo nje. Wekelea hapo kwa mungwana. So unaambiwa hivyo ndio ujue there's some power in money. Juu sasa hiyo do si yangu, ni wangwana ndio wamesema they want those numbers.
Then sasa inaenda tena sasa jamaa
So nataka kama ni 24 ni 24. 400 nini nini.
Lakini shughuli ni mingi.
Shughuli ni mingi. But anyway, kuna story ilikuwa nichapia ya jamaa alikuwa anaonyesha watu hii nopo buda.
Wanga mbaya. Mangwati. Wanga ni mbaya. Watu wa Kilimani mangwati ni video za ngono.
Nini alikuwa area gani by the way?
Nilicheki ni majengo. Sasa jua majengo sikushikania wapi.
Majengo ni majengo inaweza kuwa Nairobi, Mombasa, wapi hata Nyeri.
Kila mahali kuna majengo. Ba sasa nilicheki hapo hivyo mbeleni tena ni Likoni. So ni kama Likoni ya Mombasa huko hivyo majengo.
Oh. Ni Mombasani huko. So alikuwa anapatiaje hao watu hizi manopo?
Sasa wewe unasikiaje huyu jamaa? Okay, vile alikuwa anawapata ndio bado hadi sasa nataka labda utaniambia. But sasa vile makarao walijua juu saa ndo walijua Sunday wakamshika. So hiyo amepeana kutoka nyuma. Wanasema walitoa intel kutoka kwa organization fulani hapo hivyo ka center Kenya. Watu wenye wameexploitiwa na watu wenye wameachwa nini wametupwa tu wanakujanga hapo hivyo. So cheki, so akikaa kwa zile za hey, na huyu akafanya hivi. Sasa ni kidogo ati nani? Kwanza huyo bazenga aitwa Ramadhan. Sasa huyo Ramadhan si ni story yake iambiwe makarao. Makarao sasa ni wamsake. Kumsaka wanakuja wanapata huyu jamaa tenje yake kumbe ndiye anatumianga kudistribute hizo mangwati.
Manopo.
Anazituma place yoyote.
Na hawa watu hiyo anawapataje mzee?
Sasa hapo mpaka sasa ndio sijarada. Basi unajua
Unajua manzee jo siku hizi bana jo.
nishe checking story fulani ya mada hata ilikuwa imechapishangwa kwa news ile mbaya. Madam fulani alikuanga ana run daycare. So unapeleka mtoi wako,
Oh, ya, nakumbuka hiyo story.
unanipata, unapeleka mtoi wako daycare lakini kumbe yeye
Walikuwa na washoot wakiwa ndete.
sa majioni sasa ukikaa kuchukua mtoi wako mkienda mtaani ndiye anakuambia hey, by the way uko leo tulifanyiwa. Unajua sawa juu hata niliguzwa hapa, unashangaa niliguzwa wapi?
Mamambo.
So hivyo ndio vile bana hizo manini zilitokelezea mazi.
Manzee unajua hapo inakuwaga shida, unaweza onesha mtoi wa mtu mbaya ngwati jo. Unajua kuna watu wafuatagi sheria.
Sasa ngori hata sikuziona, ngori ni ati anaanza wafanyisha.
Wanawafanyisha pia hizo mangwati eh?
Mzee, huyu jamaa kitu anafanya kwa Gmail ni kuuza mangwati za watoto zenye ameshoot. Sina kushow hata wenye ameenda kwa hizo exploitation ndio sawa wanachapia ama officials wa hii organization zile za ule jamaa alitufanyisha hii na hii na hii na hii na hii.
Likoni bana, mambanga wa huko bana, fanyeni mambo.
Mazu.
Because unajua kufanyisha watu hii mangwati. Sina kwambia hapa ni kubaya bana, unaweza pata mzazi mbaya bana across na wewe bana kule baharini bana.
Huko.
Nayo nayo buda.
Kidogo umezama huko.
Unaenda kwa feri buda, mtu anaruka na wewe mpaka ni papa.
Umeelewa na ni popo ama ni pepe? Na popo. Oh, papa wa baharini.
Papa.
Shinga papa wa baharini washangaa nimeenda aje mazi.
Papa wa baharini mzee. So kule Mombasani bana. Wakae rada, but tukimalizia, ulikuwa unaniambia kuna beef hii sijaweza kuiona.
Aha.
Vile mimi nakuanga rada ya siasa bana. Natembea na ni Chesang.
Sasa
Sasa Chesang ni senator wa Trans Nzoia na Natembeya ni gavana wa Trans Nzoia.
Senator wa Trans Nzoia
At some point nilijua lazima watapigana.
wa hiyo mtaa.
Hiyo naye ilikuwa guarantee.
Factor.
Factor number one, wacha ni guess. Hii siku naona, but Natembeya amekuwa akipiga Ruto majab za sura. Si za kawaida.
Zile mbaya.
Na apigi Ruto peke yake. Anapiga Ruto na backup yake ya Musalia.
Mbaya, wote anawachapanisha wote.
Yaani yeye ako solo kwa Reso. Unakumbuka vile Reso ulikuwa unapata Undertaker ako peke yake and then kuna majamaa kama wanne. Yeye ndiye ana fight now. So I think that is the reason.
Sasa reason yenye iko hapa hivi, well, ni hiyo hiyo hiyo. Sasa tunacheki, of course hawezi kuja kuambia na usipige huyu, usipige huyu.
Yes.
Sasa atajifanya ni my issues. Sasa ile story iko hapa ni ya teacher. Sasa hiyo mtaa anafanya shughuli za kuokolea wasee, unacheki? Anaenda anawapelekea medical cover ama medical camp yani.
Oh.
Anaenda anawapatia zile mamradi tu za chakula, unacheki? Sasa Natembeya ako zile za nyinyi mkiletewa chakula hii mtaa yangu ya Trans Nzoia msikule kama amjui mahali zimetoka. Juu hizi chakula zinaweza kuwa mmeletewa chakula za nguruwe. Kama ni medical camp msiende, kwa sababu hizi medical camp zenye mnaweza kuwa mnaletewa mnadungwa dawa za kansa, so nyinyi hata ampati watoto juu hao watu wataki mzaane. Kama ni maize seed sasa mnapewa nyinyi mfanyaje? Msiende kuchukua juu hata mkichukua hata zimechukua zinakaa mkuharibu shake. Hadi ukipanda azimei, unacheki? So yako zile za anapinga kila kitu, lakini sasa hii side nyingine sana yeye Chesang kwa zile za nahuzunika sana, nina huzuni moyoni kuamini ya kwamba hapa Trans Nzoia tuko na governor mwenye anaweza kuwa na mafikira kama hizi.
Hataki watu wapewe chakula.
Hataki watu wapewe chakula, hataki
Hapo naye najua beef kule inatokea. I understand very very well. I have understood. Vile umeniambia tu mambo ya msosi. Hapo hivyo sasa ni Ruto ametoa kadi ya do. Unakumbuka nikikwambia siasa bila machua huwezi fanya nini?
Wanga mbaya.
Sasa amempatia huyu jamaa machua aonekane yeye ndio mtu wa maendeleo. Huyu mwingine ni mtu wa pang'ang'a. So vita inatokea hapo.
Juu yenyewe Natembeya amezi.
So wananchi watapewa machua mpaka waanze kuuliza Natembeya, umetufanyia nini?
Hata haitakawia sana hata.
Haitakawia. Nakwambia watajengwa. Watajijua kama huyu jamaa anaenda kupeana msosi. Why, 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 why?
Acha sasa uone vile watajam. Alafu sa
Why? Si anapeana ndio unajua politics watu unini compete kila kitu. Ukinishinda kido
Kinakaa mdomo.
kuna kimdomo.
Ukinishinda
Ukinishinda kimdomo kuna kicrime. Unaweza sema uko na makesi. Unajua tunaweza kumalizia kidesign ya Kiwaititu. Tunamalizia kotini.
Bana Waititu mazee bana, anakaa Brad Bellick bana, anashangaa.
Hiyo inakuwa ni political warfare. Sasa hii ukiona kesi, mimi nakwambia sasa ukiona kesi, bonga mbaya juu ya Ruto.
So wewe unaamini Waititu wako ndani?
Unajua sasa ako na hasira nyingine si ya kawaida.
Waititu wako ndani wewe kulingana na wewe.
Buda ako ndaku. Ako ndaku, unajua ni kwa nini?
Atoki majioni anarudi asubuhi.
Alibonga mbaya juu ya Orezo na hizo ni vitu hutumika politically.
Atoki nje alafu anarudi.
Uhuru akiwa nani? Orezo. Gachagua hakudoze ndani.
Ai. Asa udos ndani.
Alidoze? Hai, who does? Who does?
Mimi staff tunaanga tu ni PR bana.
Zi ya Waititu unajua ni prison. Na unajua shida ni ati saa hii hatuko kama kitambo. Saa hii kuna masimu. So mnaweza muachilia and then mraia tu. Hata Zoom, unajua siku hizi kuna masimu jo, mtu anaweza
So hakuna vile anaweza hepishwa tu huko bila wasee kujua.
ukimhepesha and then watu wajue. Hiyo jela itakuwa namna gani? Si unaona sasa umeharibia jina ya serikali jina.
Ami hata ile story.
Itakuwa sasa watu hawataamini jela te. Watu wataanza kusema watu wanaenda jela wanawachiliwa. So ni ngumu sana sahii Ruto atie blanda kai. Hiyo unajua ni blanda kubwa mzee. Mtu aonekane ako nje na anafaa kuwa ndani.
Sasa unajua kulingana mimi. Siwezi zile mablanda. Wewe kwani unangi kwani wase wangapi unasemanga wanafaa ku?
Anaweza kuwa ndani na aishi maisha poa. Hiyo ni option unaweza pewa. Upatiwe kasel kazuri. Haya, uko na ka TV, uko na ka radio, uko na ka mtandao na chakula unakula poa. Lakini si nje ya je? Nje ya jela ni blanda.
Sasa ndio mimi nakushoaje kulingana vile hizi systems za hii mtaa yetu zime hata hujui zinafanyangaje kazi. Mimi siwezi shtuka saa hizi kama Waititu wako mahali nje.
Labda basi atoke basi Kenya. Labda option uambiwe ni hiyo. Uambiwe ni aje, tutakutema lakini enda Zambia.
So hizi kwa napiga maraundi mtaa.
As in, hii Africa hata mimi ni wapi utajificha mzee? Wakenya unajua kwa everywhere buda. Unaweza kuwa hata Iceland, Mkenya fulani aseme, hey, this guy is a Kenyan, he's supposed to be in prison.
Kila mahali.
You know, Wakenya walifika.
So ni gamble, sidhani kama Ruto anaweza taka kutake. Jamaa ako jela.
Oh, walai. Mimi niko na chikizi mapicha anasema huyu jamaa.
Mako ndaku mzee, wacha asukume.
Kwanza vile amejiweka hivi na wasiwasi niko zile hii ni kipindi.
Eh?
Kumbe kiko ndani. Nilichekia akisalimia Gachagua.
Eh, kiko ndani.
Msalimie, lakini sasa Bazenga saa yeye uzuri yake ni wale wasi.
Eh.
Ushachekingi wale wasi wanakuanga tu wasi tu wamebambika tu.
Mm. Eh? Eh, wamebambika lakini sasa lazima.
Huwezi mpata ako hivi. Mimi wacha niwaambie lazima.
Ah, buda stress lazima saa hii mnyoroshe. Si amenyang'anywa do?
But nasema of course akiwa solo.
Mm.
Like yes, wale watu wa kuonyesha ni wa kushow.
Mm.
Ni ngumu sana umpate kama amejam ama kama ako na anakuanga tu zile za amechangamkanga tu.
Mm.
Juu ukimsikia akibonga kwa zile video kale kadogo kalilika.
Mm. Mm.
Wewe ndasalimia Gachagua, mwambie tukimalizana huku tutakuja, like ako zile za mbaya ni wale wase wanakuanga amechangamka.
Mm. Ah. Amechangamka. Ah, but tukimalizia mi nasema Natembeya mazee karada. Ruto sasa ameamua kufight. Karada, Ruto ameamua kufight. Na the reason why Ruto ameamua kufight is because unajua anaweza kuwa na Raila na Raila akose kumsaidia.
So Natembeya anaweza kuwa anadai nini?
Natembeya anataka kuwa kingpin wa Waluhya. Si ashasema?
Kingpin.
Kingpin, yani yeye alisema anataka kuunite the Luhya tribe.
Atatoa kina Musalia.
Unajua wakuwagi united.
Atatoa kina Musalia.
Eh? Ana do ya kuwatoa, lakini unaweza pata politics ni politics. Kuna mtu maybe apendi Ruto anaweza msponsor. Politics waga hivyo.
Of course, of course.
Unaweza sasa hivi unajua unaweza sema unasimama Kasarani, upate unasema kimchezo mchezo na umeanza kuweka maposta, unaona? And then upate kuna jamaa apendi hiyo Karare, kuja kwambia unataka kusimama. Nataka utoe huyu jamaa. Masonko waga hivyo mzee. That's how they fight. Nakwambia mimi nakupatia milioni per week, fanya campaign. Kila wiki mita. Unakuta huko maboys washindwa, Jemo alitoanga wapi pe? Jemo.
Pesa ingine kwanza ushala na kirenji umewashtua wote. Wanataka magari na kupea.
Unapatiwa kila kitu mpaka ma billboard. Mpaka ma billboard. See, that's how they get power. Mtu kama Uhunye akisponsor wa Sapreka wa saba. Si hao ni ma MP wa saba uko nao. Watu wakitaka kupitisha kitu juu ya kampuni yenu nawaambia ni aje Jemo. Nasikia bunge kuna unaenda unapinga hiyo story na una influence watu kadhaa hapo. Sasa wewe ndio unaweza tumika kubribe mamraya.
Ya sisi wako na maziwa.
Anakuambia ni aje utajengwa maziwa na ni maziwa huwezi tresiwa.
Usikatae.
Usikatae na voting ni secret ballot ni nini?
Bana, bana. Lakini hao mabazenga wazee na kuanga hivi na waangalia shangaa. Msee kama unye juu hata ulikuwa unasema ati hayuko mboka. Si Jubilee bado ni patiko kwa game.
Ah, ni patiko kwa game lakini sasa unajua hajachangamka kidesign ya kinarao, unaona?
Na bado iko na ma MPs kadhaa. Oh.
Hajachangamka. Huyu ni jamaa hezi ongoza party. Party nataka msee mwenye amefiatu, unaona?
Si Kioni unaona kama Kioni inakuanga sawa.
Ah, Kioni hao ni mabuda wajielewi.
Sasa si nataka kufiatu hiyo design.
Hao wanataka party kwa Wasapere, wanapigana na Gachagua huko, wanapigania Mount Kenya. Mara wanapigana sijui nini, mara wanataka Matiang'i ya kuwe ai.
Sasa hiyo ndio yuko. Unajua noma ya seni ati ya wazuru rangi na wanakuanga wamenikastia.
Mm.
Juu sasa wewe buona kutoka vile jana ilianza.
Mm. Mm.
Ruto alikuwa Kisii, akaenda Western, akatoka Western akaenda Northeastern, akatoka Northeastern akaenda Mombasa, akatoka Mombasa akakuja Kanairo, anafatoka Kanairo ende Mount Kenya.
Mm. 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 Ah. Mm. Mm. Mm.
So unachekieni msana zurura.
Anapiga maraundi.
Lakini sasa kina Gachagua wako tu mtaani mazi, hawatoki.
Ah. Ah, si unajua Gachagua alikuwa amejaribu kuenda church wakazima stima mara mbili sasa kila Sunday. So inabidi ya change tactic yake.
Hadi Sunday, hii Sunday ya juzi bedhe ya kubonga.
Hii Sunday hakuwa alikuwa church lakini hakukuwa na nare. So ngini
Nikuulize, acha nikuulize mzee. Kazi ya politician ni kudu.
si ni kujiachilia mzee.
Na sasa nikuulize, ndio saa zingine ni pia management ya Gachagua either inatafuta sympathy na njia yenye sijui iko aje, ama yeye mwenyewe yako na mchezo.
Mm, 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 mm.
Unakumbuka ile siku ingine yenye alikatazangwa kubonga kwa ile event ya Martin Wajane, tule mokorino fulani huko hivyo pande za Murang'a.
Ya, nakumbuka huo mkorino.
Mimi niko zile za kwani bilionea yeye kutembea na microphone yake hata zile zenye anafunganga kwa gari.
Mm, mm.
Kwani shilingi ngapi?
Gachagua sasa unajua ni bani, ni jamaa hataki kutoa do. Juu mwanasiasa anafaa kufanya rally yake. Hufai kuenda kwa Haufai kuenda kwa kanisa.
Ruto si ingekuwa Ruto si angekuwa amechapanisha mingi sana.
Wewe Gachagua ni nini? Si uko na gari na iko na rooftop. Ni nini inamsumbua mzee?
Eya,
Ukikaziwa hapo, gari ziko na maspinje huku nyuma unatoa huku nje. Wamezima stima na mimi nakuambia Ruto wewe ndio uzime stima. Yaani jamaa tunakuambia hii hata sasa tutaambia Wakenya waanze kununua sola.
lazima tuongee wewe, labda tuzime sisi. Na mimi nikiingia kwa serikali hiyo ingine, sola, sola wapi wale wa sola, sola, sola.
Sola juu, sola juu, sola.
Unaona mayouth, sola noma sana. Lakini yeye anakataa kutoa maziwa, si ndio?
Anakataa kutoa maziwa, fanya rally yako. Unaona huyu Ruto anasimama.
Yeye amekonga tu na dandia tu.
Ah, ushaona Ruto akirisk. Ruto ariskigi, anakuwa na PA timu yake na microphone na ndai, unajua kila kitu iko sete. Hata tao akiingia anauliza, unaona kama fika watu so, anaambiwa ni mtu so.
Wendea watu.
Simama uongee mambo ya housing. Nyinyi area hii, mmeona vile Nairobi wanajaribu kuharibu Kenya. Unashindwa ni aje?
Ay. Bana Gachagua mazee anafaa toboke. Juu mimi nashangaa huyu jamaa, hii ni wiki ya pili. Sasa wewe ukiangalia ni kukataa kubonga. Juu mimi nikuulize. Anafaa anapigia chacha anauliza, "Hey rada nitabonga." Juu kwa ni stima zilizimwa, chachi kianza zilikuwa.
Church ikishajua nini, serikali ikijua ile mahali penye wanaenda church, wanaweza fanya anything. Unajua Kenya Power ni ya gava, so huwezi ukani, ni vitu huwezi ukazuia, so ajipange. Yani in short mimi nasema aanze kufanya rally zake, unaona?
Ajipange. Naye hataki hivyo.
Ajipange.
Tukikwanga tu hapo kwa rally, Morara Kebaso rally yake mazee ilisambaratishwa.
Oh, walifanya rally?
Wapi? Kwa nchi ya nani? Ilisambaratishwa bana, si ilikuwa inafaa ku happen jana, ni jana Monday 24th huko hivyo kwa Uhuru Park. Lakini sasa by mapema mapema makarao alitokelezea. Morara Kebaso mwenyewe hajabonga. Aka kaboi sasa kanaweza kuwa wapi? Akajabonga na kakona event.
Morara Kebaso mi naona kako sawa juu kana jaribu jaribu.
Ndio nakuuliza saizi anaweza kuwa wapi saizi?
Sahii ako mafichoni, ako mafichoni sahii. Unajua pia gava kuna vile wanga inakupiga. Si nilikwambia politics ni vitu mingi, inakupiganga economically. Wanaweza freeze tu do yako kukutishia. Si ati kuna kitu umekosea. Unajua kuna hiyo power. Unaenda ku withdraw mpaka wife anakwambia, "Hey, hatuwezi toa do, sasa unafanya nini? Mbona unaingia kwa masiasa inatuharibia life?" So wanakufreezia kaa wiki. Hiyo siku yenye unaenda kureport, umefreeziwa na wana unfreeze. So inakuwa ni uji.
Mko tu hivi.
So mnacheza PE. Ukitulia tena wanakufungia do. So inaweza kuwa unamchezea PE kama hizo, and then niliona ni mtu wa kuuza furniture. So labda alikutwa na mambo kadhaa kambwe, ma license, KRA, nini, taxes.
O, kama hii ya Monday. Juu hata kuna time niliona wakisema last year au ni KRA sasa ati alikuwa ametengeneza 144M last year, lakini sasa ushuru anaenda kusign ati anaenda kunini ku return ana file nil.
Sasa unaona wanataka kumpiga financially.
So chikinili ni msichana ka kitu.
But anyway, asante sana mzee, acha tumalizie malizie hapo hivyo. Nimesema shukran sana manzee.
Tukafunge hapo
Jemo ametoka Mtaani TV Kenya.
kila mahali.
Enda YouTube sahi sahi, subscribe Mtaani TV Kenya, enda TikTok, Facebook, Instagram.
Wanipelekea hata 5K bana.
Manzee mfikisheni hata 5K bana. Mfikisheni and then pia kama umewatch pia make sure ume like. Unajua like yako inafanya ma algorithm zinacheza mbaya sana. And then pia make sure umeshare katika ma groups na katika ni ma WhatsApp ama ni magani?
Mbaya sana. Kila mahali.
Na ma Snapchat ama huko hakunaga kushare.
Watu wacheki gumzo. Hadi akina Alishia Kanini wanaweza share tu pale wakikuanga pa, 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 check out Chizzi Podcast.